Mambo yanayofungua mlango wa utendaji kazi wa nguvu za giza katika maisha ya mtu.
Mm. Sawa.
Nataka niombe alafu tuendelee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa ajili ya kila mtu ambaye Bwana Yesu umempa neema ya kufuatilia kipindi hiki usiku huu wa leo, ikiwa ni usiku mwingine tena wa masuluhisho. Na mimi Bwana Yesu ninakuamini ya kwamba neno lako liko mahali hapa. Neno lako likazalishe nuru kwenye maisha ya kila anayefuatilia kipindi hiki. Lakini zaidi sana neno lako lina nguvu, likapasue pasue kila kifungo cha kiroho, cha kiafya, cha kiuchumi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mm.
Na kila ambaye atafuatilia kwa uaminifu mpaka mwisho, Bwana, neema yako maalum ambayo ilielekeza kwenye maono haya na kipindi hiki kupitia baba yetu Askofu Dickson Kabigumila, hiyo neema ikaweke huru kila anayeteseka na magonjwa, yawe ni magonjwa ya damu, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya viungo, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaamuru hiyo nguvu ya giza ikuachie usiku wa leo in the mighty name of Jesus.
Mm. Mm.
Ninakuombea mtu yote unayetusikiliza uweze kufuatilia mpaka mwisho, neema ya kudumu na kufuatilia mpaka mwisho na kuomba pamoja na sisi pale ambapo tutakuwa tukiomba. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Nimesema usiku huu wa leo tunajifunza kwa habari ya mambo yanayofungua mlango wa utendaji kazi wa nguvu za giza.
Mm. Nguvu za giza.
Narudia tena, mambo yanayofungua mlango wa utendaji kazi wa nguvu za giza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na haya mambo yanayofungua mlango wa utendaji kazi wa nguvu za giza katika maisha ya mtu yako mengi, lakini nataka nikuonyeshe kwamba Biblia imesema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 27, Pastor.
Mm. Sawa. Mm.
Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 27, Biblia imeweka wazi kwamba wala tusimpe ibilisi nafasi.
Nafasi. Yes.
Maana yake shetani hawezi akafanya kazi kwenye maisha ya mtu kama hajapata nini?
Mm. Na.
Nafasi.
Yes.
Anasema wala msimpe ibilisi nafasi.
Sahihi.
Maana yake ili shetani afanye kazi kwenye maisha ya mtu lazima apate nafasi.
Mm.
Na mabaya yote unayoyaona yanaongozwa au yanaendeshwa na huyu ndugu shetani.
Sawa.
Bwana mdogo shetani.
Sahihi.
Namuita bwana mdogo kabisa kwa sababu ya, sio kwa sababu ya umri au kwa sababu ya kwamba namdharau, nimemuita kabisa kwa haki yake.
Mm. Mm-mm.
Tena hata hapo nimemkuza kuza kidogo.
Eh, eh, ni sahihi.
Sasa Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi, kwa sababu shetani anachokitafuta kwenye maisha ya mtu ni nafasi.
Mm. Nafasi. Mm. Mm.
Na naomba niongelee mambo makubwa matatu ambayo shetani akipata nafasi anaweza kuyafanya kwenye maisha ya mtu.
Sawa.
Kitabu cha Yohana ile sura ya 10 ule mstari wa 10.
Mm. Sawa.
Yohana ile sura ya 10 ule mstari wa 10.
Ndio.
Hapa linatumika jina la shetani lingine, ni jina lake la kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kama ambavyo unaenda hospitali unakuta mtu anaitwa daktari, unaenda sokoni unakuta mtu anaitwa sijui mfanyabiashara, utaenda kwenye gari utakuta mtu anaitwa dereva.
Sawa. Eh. Mm.
Hilo ni jina la nini? La kazi.
La kazi. Mm.
Maana yake ni mojawapo ya kitengo ambacho shetani anaweza kufanyia kazi. Sasa jina mojawapo au kazi mojawapo ya shetani ni Yohana 10:10.
Mm.
Anasemaje Pastor?
Biblia inasema mwivi haji ila aibe.
Biblia inasema mwivi haji. Anayeongelewa hapa huyu mwivi ni shetani.
Mm. Mm. Sawa.
Ni tabia yake, wizi ni tabia yake. Ndio maana ukiona mtu yeyote anaiba, hata kama ana kanisa anaabudu, zimetolewa hela za kujenga barabara, zimetolewa hela za kujenga hospitali trilioni 1.
Sawa. Mm. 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 Mm.
Yeye kwenye ile trilioni 1 amekata bilioni 200 au 300, akaenda kujengea kwake na kujiendeleza yeye.
Mm. Mm.
Yaani hizo wamezikata, wamezipiga kwa siri.
Mm. Mm.
Alafu kiasi kilichobakia ndo anakitumia kujenga barabara.
Mm.
Huyo ni mwizi.
Ni mwizi.
Hata kama jina lake anaitwa Julius, jina la Kikristo, Peter, John au Ismaili au Huseni au Abdalla, Muhammad.
Mm. Peter. Mm. Mm.
Huyo ni shetani.
Sawa.
Ni shetani kwa sababu shetani moja ya kitu anafanya ni kuambukiza watoto wake tabia zake.
Mm. Sawa.
Biblia inamuita, Biblia inasema yeye atendaye uongo, asemaye uongo ni wa Ibilisi, kwa kuwa yeye tangu mwanzo anasema uongo na ni baba wa huo.
Mm. Ni wa Ibilisi, yes. Mm. Baba wa huo. Sawa.
Maana yake shetani ana uwezo wa kuwarithisha watoto wake tabia zake.
Sawa.
Mahali pengine kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, twende ule mstari wa 8, anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Ni wa Ibilisi. Sawa.
Maana yake kuna tabia tukianza kuziona hatupati shida kujua baba yako ni nani.
Mm. Mm. Yes.
Na kwenye ulimwengu wa mwili mtu anaweza kawa na baba mmoja na anaweza kawa na mama mmoja.
Mm. Mm. Mmoja, yes.
Achana ile baba wa kambo na nini. Lakini pia kwenye ulimwengu wa roho, kama ambavyo kwenye ulimwengu wa mwili lazima mtu anamilikiwa na baba fulani, ndivyo ilivyo pia kwenye ulimwengu wa roho, lazima mtu awe anamilikiwa na mamlaka fulani ya kiroho.
Eh, yes. Mm.
Maana yake kama Mungu hatakuwa ni baba yako, Basi nataka nikueleze, hata kama ulikuwa hujui, una baba yako mwingine anaitwa Shetani.
Yes. Shetani, sawa.
Na watoto wa shetani Biblia inasema ni dhahiri. Pastor, tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, soma mstari wa 9.
Yes. Wa 9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Hatendi dhambi, wakaa ndani yake. Kwa nini uzao watu waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi? Ni kwa sababu Mungu huwa anawachukua anaweka ndani yake, na ndani ya Mungu hakuna dhambi.
Yes. Sawa.
Maana nyingine ni kwamba kuna nguvu ambayo Mungu ataingiza ndani ya huyu mtu ya kushinda dhambi, ya kushinda. Biblia inasema sisi tunashinda na zaidi ya kushinda.
Zaidi ya kushinda.
Mahali pengine anasema na imani yetu ndio hii.
Yes.
Anasema na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu.
Kushinda ulimwengu, yes.
Na hiyo ndio imani yetu. Imani yetu ni ipi? Sio tunaongelea tu from nowhere. Imani yetu ni kushinda kunakoshinda ulimwengu, kushinda kunakoshinda zinaa, kushinda kunakoshinda ulevi, kushinda kunakoshinda anasa na vitu vyote vya kidunia.
Sawa.
Ndio imani yetu.
Sawa.
So twende mstari unaofuata.
Anaendelea anasema wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Na Mungu. Twende mstari wa 10.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri.
Sasa katika hili jambo tunataka kuongea, watoto wa Mungu ni dhahiri.
Sawa.
Dhahiri maana yake ni wazi.
Wazi.
Watoto wa Mungu ni wazi, wanaonekana, wanajulikana, wanatambulikana au wanatambulika.
Wanajulikana. Sawa.
Ni dhahiri kabisa. Yaani hata angekuwa ni mtu ambaye hajui, lakini hata anajua. Unajua ukiona nyeupe na nyeusi tofauti ni kubwa kiasi kwamba hakuna unaweza kumdanganya nyeusi kuwa ni nyeupe na nyeupe kuwa ni nyeusi.
Yes.
Tofauti ni kubwa. Ingekuwa tunakaribiana karibiana tabia, tungeweza kufananisha baadhi ya watoto wa shetani kuwa ni watoto wa Mungu.
Yes. Lakini pia pastor, hata kama hajui kwamba hii ni nyeusi au nyeupe, akiona tu rangi atasema hii ni tofauti na hii.
Au nyeupe. Tofauti na yeye.
Yes.
Hata kama ile hajui jina, lakini atajua kabisa hii hapa hii ni tofauti na hii.
Ndio. Na ndio maana hata mtu wa Mungu akitenda dhambi mbele ya watu atamwambia na wewe, maana yake wewe sio wa huku.
Na wewe. Sawa, sawa, sawa.
Sawa, ni sahihi.
Anasema katika hili sasa tunajua watoto wa Mungu ni dhahiri.
Ni dhahiri. Yes. Anasema na watoto wa Ibilisi nao.
Na watoto, kumbe shetani hayuko peke yake. Na hapa watoto wake hawaongelei wale malaika aliyotupwa nao, kwa sababu wale kwanza wale walikuwa ni ndugu zake tu ambao walifukuzwa naye kule mbinguni.
Hapana. Wameliunga.
Hawa watoto wamepitia mchakato wa kuzaliwa na wanaitwa watoto kwa sababu ya tabia walizonazo ni za baba yao.
Yes. Ni za baba yao. Sawa, sawa.
Yani hakuna tabia mpya. Unaongelea ushoga, ni tabia ya shetani. Unaongelea nini? Zinaa, unaongelea kujichua, ni tabia ya baba yako shetani.
Zinaa. Sawa.
Sasa nachotaka nikuongee sio kwamba wewe sasa hauwezi ukatoka kwenye hiyo kumilikiwa na shetani.
Hapana.
Hapa ninaposema shetani baba yako, namaanisha umiliki katika roho, kwa sababu hata ukifa Mungu atakwambia ondokeni kwangu, ninyi sio wangu, muende huko kwenye ziwa la moto.
Yes. Siwajui.
Mungu anasema siwajui. Siwajui kwa sababu gani? Hamkuwahi kuwa watoto wangu. Mungu haanzi hii kusema siwajui sio kwamba Mungu hawajui majina yao.
Hapana.
Anaongea sikujui kwenye ishu ya mahusiano. Wewe nikikuangalia kwa tabia, wewe sio wa kwangu.
Anasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Mtendao maovu. Pastor barikiwe sana. Mtendao maovu.
Maovu, sawa.
Mahali pengine anasema kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 23 na 24, no, kwanza 21, 22, 23.
Ndio.
Anasema hivi, watu wataenda watamwambia Bwana, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina lako, tulitenda miujiza kwa jina lako.
Sawa.
Atawaambia ondokeni kwangu ninyi wafanyaji wa udhalimu. Maana yake mbali kwamba mlikuwa mnafanya miujiza, lakini kuna tabia mlikuwa nazo. Na bahati mbaya ni kwamba hata ukiwa na tabia moja tu ya shetani, wewe ni wa kwake.
Sawa. Ni sahihi.
Yaani hata wewe na tabia 99 za Mungu, uwe na moja ya shetani, wewe ni wa kwake.
Basi.
Ila nachotaka nikueleze usiku wa leo, inawezekana ukatoka jumla kwenye kumilikiwa na shetani na nguvu za giza na ukawekwa huru. Biblia inasema Yesu alikuja kufanya kazi ya kutuokoa, atuhamishe, atuingize katika ufalme mpya.
Yes.
Na ndivyo itakavyokuwa kwako usiku wa leo katika jina la Yesu.
Amen, amen.
So turudi ile Yohana 10:10 sasa. Tukawa tunaongelea tabia ya shetani pale ya kwamba Biblia inasema mwivi haji ila aibe.
Yes. Haji, yes. Aibe.
Tena tena vizuri pale. Mwivi haji ila, maana yake anakuja kwa sababu mahali popote unapomwona shetani umemuona mwizi.
Haji ila aibe. Sawa.
Kama ambavyo wewe ukimwona mwizi unamripoti polisi. Kama ambavyo ukimwona mwizi tayari unajua hata mtaani tu kawaida wakimuona mwizi, shetani ana akili sana.
Yes.
Angekuwa anakuja kama mwizi ile kawaida wa mtaani, ule wa mtaani wanamkamata, wanamuingiza kwenye tairi la gari, wanawasha moto, wanakamata, wanapiga kwa mawe, watakamata mwizi, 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 mwizi. Swala dakika amepigwa mtu ameshakufa tayari. Sasa yule mwizi physically watu wanamchukulia serious.
Sawa.
Ila mwizi shetani watu hawamchukulii serious kwa sababu hawamjui.
Mwizi shetani sasa. Sahihi.
Ukweli ni kwamba ukimuua mwizi, mtu ambaye ameiba, haujaua roho iliyokuwa inamuendesha kuiba, kwa sababu roho haifi.
Haifi. Sawa.
Roho haifi.
Sawa.
Kwa hiyo utakuwa umeua huu mwili, maana yake amekosa tu mwili, ile roho ya wizi imekosa mwili wa kutumia, itabidi itafute mtu mwingine.
Mm. Mm. Sawa.
So dawa ya wezi haikuwa kuwaua, ilikuwa ni kuwaleta kwenye nguvu ya Mungu, wabadilishwe na uwepo wa Mungu.
Mm. Mm-mm. Sawa.
Ndio maana hata Yesu aliletewa mwanamke fulani alikuwa kahaba.
Mm. Kahaba. Sawa.
Walikuja na mawe, wana nzengo, wana kijiji, wana mtaa. Walikuja na mawe yao wamejipanga, walioibiwa ndoa zao, walioibiwa waume zao, walikuja na mawe wakasema, he, Yesu, sheria inasema huyu ndugu inabidi tumpige mawe.
Walioibiwa ndoa zao. Na tumechoka naye.
Na tumechoka. Tabia hii imeshatuchosha. Na kingine ni kwamba walimleta mwanamke, hawakumleta mwanaume.
Mwanaume, sawa.
Kwa sababu inaweza kawa kwenye hao watu walikuwa na wanaume wengine pia, lakini sasa wanawake wanajaribu kutetea ndoa zao.
Alikuwemo na yes. Sawa.
Kama ambavyo leo watakwambia wanaume ni wachache.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana sasa waliona wanaume ni wachache, basi wamemleta mwanamke pale.
Ndio.
Lengo ni nini? Ni kumuua.
Sawa.
Lakini ukimuua yule haimaanishi kwamba zinaa ndio imekufa kwenye jamii.
Sawa.
Ndio maana hata wakati mwingine unavodili na mtu, usidili naye kwa sababu ya muonekano wa nje.
Mm. Mm.
Mama anaweza kawa na mtoto ni muongo.
Sawa.
Mtoto ni muongo kupita maelezo.
Mm.
Mama hatua atakayochukua ni kumpiga.
Mm.
Atapiga, atapiga mpaka amemweka mtoto makovu kila mahali.
Mm.
Unachosahau ni kwamba haudili na mwili wake.
Una deal na roho.
Uongo ni roho, unadili na roho ya uongo ambayo yenyewe haihitaji fimbo.
Ni roho. Mm. Kabisa.
Fimbo ina muda wake, lakini hapo tunahitaji fimbo ya maombi.
Mm. Sawa.
Upambane, upigane na hiyo roho, uiamuru imwachie mwanao mpaka imemwachia.
Sawa. Amen. Amen.
Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aibe. Mm. Na kuchinja na kuharibu.
Sasa hizo tabia zimejipangilia.
Mm. Kabisa.
Nataka niuongelee utendaji kazi wa hilo andiko sasa.
Mm.
Zimejipangilia.
Sawa.
Mwivi akija, lengo lake la kwanza ni kuiba.
Mm. Mm. Ni kuiba.
Kuiba maana yake ni ahakikisha amekichukua kile ulichonacho, akimiliki yeye.
Sawa. Sawa.
Maana nyingine ni kwamba shetani, moja ya tabia alionayo ni kutaka kujimilikisha vitu visivyokuwa vya kwake.
Mm. Sahi.
Anataka ajimilikishe ndoa yako, ajimilikishe uchumi wako, ajimilikishe watoto wako, ajimilikishe mwili wako, wakati sio wa kwake.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu hata kila kitu kilicho katika dunia, Biblia inasema kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza, anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Kabisa. Mm. Ni mali ya Bwana. Sawa.
Anasema kila nchi, anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya Bwana.
Vijazavyo. Wakao ndani yake.
Maana yake vyote unavyoviona duniani ni mali ya Mungu.
Mm.
Lakini kuna vitu shetani ametaka kujimilikisha au amekuja ajimilikishe.
Mm. Mm.
Na tabia yake ni mwizi. Unakumbuka hata wakati anamtokea Yesu, moja ya kitu anamwambia Yesu, anamwambia jitupe.
Yes.
Na unaona fahari yote unaiona, nitakupa.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Nimepewa. Lakini ni mwizi, hajapewa kwa kutumia. Mwizi ni mtu anayetumia njia isiyo halali kupata kitu ambacho sio cha kwake.
Mm. Sahihi.
Anaweza asije kuiba usiku, lakini akitumia udanganyifu kwenye kupata hicho kitu ni mwizi.
Mm-mm. Mm. Ni mwizi, mwizi.
Hata kama shetani alipata uhalali wa kumiliki, wa control vitu vya duniani, aliupata kwa njia ya uongo alipoingia kwenye bustani ya Edeni.
Mm. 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 Sahihi.
Alitumia uongo, alitumia hila wakati haikuwa hivyo, na alikuwa anajua anachokifanya kitamfanya Adamu na mke wake wapoteze authority ili yeye apate.
Mm. Alafu yeye apate. Sawa.
Sasa wizi wakati mwingine ndo huu tunaongelea sasa, kutumia hila kupata kitu ambacho sio cha kwako.
Mm. Mm.
Unaiba hela ya kujenga barabara, wewe ni mwizi.
Tuma kwa namba hii.
Tuma kwa namba hii. Na unanisikiliza mwingine ni wale watuma kwa namba hii.
Eh.
Unatumia watu message. Watu wengi wamelizwa na kuumizwa na hao watu na matapeli wengine ambao mnaweza mkawa mnasikiliza.
Mm.
Wewe hiyo mbinu unayotumia kupata vitu ambavyo sio vya kwako ni wizi.
Mm. Sawa.
Na wezi sehemu yao ni kule atakapoenda shetani.
Eh. Sawa.
Wala huhitaji kujiuliza mara mbili.
Ndio.
Shetani ataenda wapi siku ya mwisho? Biblia inasema atatupwa katika lile ziwa la moto.
Sawa.
Na tunaposema atatupwa, shetani hataki kwenda.
Mm.
Itabidi wamkamate ile mzobe mzobe, wamtupe kwenye ziwa la moto.
Wamtupe. Sawa.
Hiyo ndo, na shetani atakapoenda na watoto wake ndipo atakapoenda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hiyo ni tabia kwanza, aibe. Na shetani akiiba, maana yake wewe hautakuwa na kile kitu tena.
Mm. Yes.
Yeye ndo atakuwa nacho.
Mm.
Lakini sasa nataka nikuonyeshe, ikitokea ameshindwa kuiba, huwa anaingiza jambo la pili hapo.
Mm.
Anaingiza jambo la pili hapo, anasemaje?
Na kuchinja.
Na kuchinja.
Mm. Sawa.
Kuchinja maana yake ni afanye wote mkose.
Mm. Sawa.
Wote mkose. Yaani kuchinja maana yake anakiua.
Mm. Mm.
Na akiua, in fact yeye ndo anakuwa amefaidika kwa sababu amekuondolea kitu ambacho ungekuwa nacho.
Yes. Na hana hadhara yoyote. Yes.
Hana hasara yote.
Mm.
Kuchinja maana yake wote mkose.
Mm.
Wewe ukose na yeye akose.
Sawa.
Kwa hiyo akishindwa kuchukua kile cha kwake, anachofanya anafanyaje?
Eh.
Anachinja.
Anakichinja. Sawa.
Wote mkose. Ameshashindwa kumchukua mme wako sasa, hiyo ndoa ifanye.
Mm.
Anaamua anachinja.
Mm.
Anaua.
Mm.
Afe tu ili wote mkose, ubaki mjane na yeye akose mwili wa mwanaume wa kuutumia.
Mm. Mm.
Na ikitokea hiyo mbinu ya pili imeshindikana ya kuchinja, Biblia inasema ya mwisho anafanyaje?
Sawa.
Anaharibu.
Anaharibu. Kuharibu maana yake ni anakigusa kile kitu, mbali na kwamba utabakia nacho, lakini utabakia nacho kikiwa kimeharibika.
Mm. Mm. Sawa.
Maana yake atakuingiza gharama ya kuanza kutengeneza upya hicho kitu.
Kutengeneza upya. Sawa.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hatakuwa hajaweza kukiiba kiwe cha kwake, hajaweza kukifanya wote mkose, ila amekigusa kwa namna ya uharibifu, ili hata kama utaendelea kuwa nacho, uwe nacho kikiwa hakipo katika ukamilifu wake.
Mm. Yes. Mm. Mm. Sawa. Mm. Sahihi.
Na hapo sasa ndo shetani, ndo kazi zake hizo. Maana unapodili na shetani anakuja kwa ajili ya mambo matatu.
Mm. Sawa.
Hata mwizi wa kawaida akiingia kwenye nyumba ya mtu ni kuiba.
Eh. Eh.
Akishindwa kukiiba kile kitu atakiharibu, atalipua hata hilo eneo.
Sawa. Eh.
Akishindwa kulipua au akalipua ikakulipuka vizuri, watu watadhurika tu, atadhuru hata mtu, atakata hata mtu na kisu, atatoboa hata mtu na bisibisi, hivyo atafanya jambo lote la kuharibu tu, atavuruga vuruga hata amani pale, atavuruga vuruga kila kitu.
Ni sahihi. Mm.
Ndivyo shetani alivyo.
Mm.
Alivyoingia kwenye bustani ya Edeni, alivuruga hata mahusiano ya Adamu na mke wake. Hakuweza kumchukua Adamu, hakuweza kumuua Hawa wala Adamu.
Mm. Hapana. Mm. Mm.
Alichokifanya, aliwavuruga. Kwa sababu kuanzia pale ndo tunaanza kuona ndoa yao inapata mgogoro wa kwanza. Adamu anaanza kumlaumu mke wake mpaka mbele za Mungu, anamlaumu mpaka mbele za Mungu.
Sawa. Mm.
Mungu ni huyu mwanamke uliyenipa, ndo amenifikisha hapa, ndo ameleta haya majanga yote unaona napitia.
Ni sahihi. Eh.
Alishindwa kuiba, akashindwa kuua, akaharibu.
Mm. Mm.
Sasa ndivyo ilivyo pia na kila dhambi. Dhambi yote inapokuja kwenye maisha yako, lengo lake ni kuibe, ikulete, iibe kitu kwenye maisha yako, ni iibe kitu kwenye maisha yako, iibe furaha yako, iibe amani yako, iibe haki yako ya kwenda kule mbinguni kwenye uzima wa milele, iibe.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine dhambi imeiba afya yake kwa sababu ya zinaa.
Sahihi. Mm.
Alizini akapata mimba, badala ya kutunza mimba atubu atunze mimba, akatoa na mimba.
Mm. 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 Sawa.
Dhambi ya kwanza alizini, sasa hivi ametoa na mimba, na baada ya kutoa mimba sasa hivi anateseka na matatizo ya tumbo la uzazi, damu zinatoka tu au hazai.
Sawa. Sawa. Hazai. Hashiki mimba.
Maana yake adui amefanikiwa, amekufanya umeua, ndo zile zile kazi zake.
Mm. Mm. Yes.
Na kingine ninachotaka nikiseme ni kwamba kila dhambi ina udanganyifu.
Mm.
Dhambi yoyote inapokuja kwenye maisha yako haikuonyeshi mwisho, inakuonyesha mwanzo.
Sahihi.
Na Mungu wetu ana tabia ya kuonyesha watu mwanzo.
Ah.
Anasema anautamka mwisho akiwa mwanzoni.
Mwanzoni.
Maana yake Mungu anakuonyesha mwisho wa kitu ukiwa mwanzo.
Mwanzoni.
Dhambi itakuonyesha mwanzo, haitakuonyesha mwisho, kwa sababu mwisho wa dhambi siku zote ni mbaya.
Yes. Sahihi.
Na ukiona kitu chochote unaonyesha sana hapa mwanzoni, hapa mwanzoni, hapa mwanzoni, hauonyeshi mwishoni itakuwaje, achana nacho.
Eh. Eh. Ni sawa na matangazo ya ajira wanayokuwekea na mshahara hapo hapo.
Na mshahara
Hilo tangazo sio sahihi.
sasa basi twende sasa. Unaona ninachojaribu kusema hapa ni kwamba sasa dhambi itakuonyesha hapa mwanzoni ndio kama hiyo, lakini baadaye imeiba uzao wa huyu mwanamke, hawezi kuzaa tena.
Naam, naam, ndio. Mm. Yes. Hazai tena.
Imemuibia mtoto ambao angemzaa awe wa kwake, imeiba.
Mm. Mm.
Na tafsiri nzuri ya kuiba ndio yale mambo matatu: kuiba kama kuiba, kuchinja na kuharibu.
Mm. Mm. Na kuharibu. Mm.
Imeshamharibia na tumbo huyo huyo, imeshamharibia na CV.
Na inawezekana mtoto alikuwa ni huyo huyo.
Sasa hivi haitwi binti tena, anaitwa mama wa marehemu.
Mm-mm. Mm. Mama wa marehemu.
Mara si ana mtoto ambaye ameshakufa tayari, mama wa marehemu, hauitwi msichana tena.
Sahihi, ameshazika. Ah ah.
Kutoa mimba hakukufanyi uwe binti, kuna kufanya uwe mama wa marehemu.
Na uzuri wa haya mambo, hata ukiitwa nje kwa wasiojua, we dada, wewe utakuwa unajua kabisa, we mimi sio dada rafiki zangu, mimi ni mama.
Kabisa. Mimi ni mama ambaye alikatiza safari ya umama njiani.
Sawa.
Ni sawa na uzae halafu mtoto afe.
Eh, eh, ni hiyo hiyo.
Ni hiyo hiyo tu, ni hiyo hiyo tu. Sema sasa huyu bora huyu ambaye alizaa akuua akafa, maana yake huyu ana hatia mbele za Mungu, ana dhambi mbele za Mungu.
Na akafa, hakuua. Yes. Ni sahihi.
Na dhambi moja huwa ina tabia ya kuvuta nyingine.
Mm.
Ilianza hiyo ya zinaa, sasa hivi imempeleka kwenye dhambi ya uuaji, na hapo kwenye dhambi ya uuaji itampeleka kwenye dhambi ya kusema uongo.
Mm. Ya uuaji, ndio. Mm. Sawa.
Maanake atabidi aanze kudanganya, mimi sijai kuzaa, mimi sijai kubeba mimba.
Eh, nasumbuliwa tu na tumbo, kwetu hatuzai.
Dhambi ya uongo hiyo inaendelea, na hiyo ya uongo itazalisha na nyingine tena na nyingine tena.
Sawa. Ehe.
Itafika mahali utaanza kwenda kwa mganga kutafuta watoto, na nyingine tena, itaendelea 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 mpaka itafika mwisho wa siku utajikuta upo jehanamu.
Mm. Sahihi.
Shetani anakuja kwa ajili ya mambo matatu.
Mm.
Turudi sasa kwenye somo letu Pastor, mambo yanayofungua mlango wa utendaji kazi wa nguvu za giza katika maisha ya mtu.
Tendaji nguvu za giza. Mm. Mm. Sawa.
Jambo la kwanza kabisa ni dhambi.
Sawa.
Dhambi. Kwa nini nasema dhambi? Ni kwa sababu nimekuonyesha shetani anachohitaji ni nafasi.
Mm.
Na jambo ambalo linamtengenezea shetani nafasi ambayo yani ni ya kwake kabisa, ya jumla jumla, nafasi ya moja kwa moja. Yani niseme hii ni njia ambayo ni one way.
Mm.
Shetani anaingia one way kwenye maisha yako, ana mchakato mrefu wa kuyavamia maisha yako ni dhambi.
Sawa.
Mtu yoyote unayeishi kwenye dhambi ni mtu ambaye muda sio mrefu nguvu za giza na utendaji kazi wa nguvu za giza utakuwa mwingi kwenye maisha yako. Mtu mwingine anasema, mchungaji, kwani mimi sielewi, ni kama vile nimekwama kiuchumi, nikishika fedha hazionekani, mchungaji nina umwa hapa nilipo, mchungaji hapa nilipo ninasumbuliwa na madeni, hapa nilipo mchungaji ninateseka, sijui kwenye ndoa, ninateseka kwenye nini. Changamoto nyingi hizi ukija ukizichunguza, kuna namna zinaweza zikawa zimefunguliwa mlango, na asilimia kubwa zinafunguliwa mlango kwa njia hii ya dhambi.
Sawa.
Dhambi inafungua mlango wa nguvu za giza kuyaingilia maisha ya mtu. Kile kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Ukianza mstari wa kwanza, Yesu anakutana na anaenda kwenye kisima kimoja kina matao matano kinaitwa Bethesda. Na akiwa pale anakuta kuna jamii kubwa ya wagonjwa na watu waliopooza wamelala pale.
Sawa.
Na pale kulikuwa na desturi, malaika anakuja kila muda fulani anayatibua maji ya kisima, na mtu wa kwanza kujitupa kwenye kile kisima, Biblia anasema alikuwa anapona ugonjwa wake wote uliokuwa umemshika. Na siku hii Yesu anafika, anakutana na ndugu yuko pale kwa miaka 38. Shetani akuonee huruma kwa sababu amekaa na wewe muda mrefu.
Hapana.
Shetani ana huruma kwa hatima yote ile. Haangaliwe ni mtoto, haangaliwe ni binti wa pekee kwenu, haangalii wewe ni msomi, haangalii ni watu wangapi wanakutegemea. Ukimfungulia mlango anakubamiza vizuri. Kuna watu wengi leo wamekufa, lakini haikuwa mpango wala mapenzi ya Mungu wao kufa. Wamekufa kwa sababu shetani amekatiza maisha yao. Biblia inasema dhambi inapunguza, anasema miaka ya wasio haki itapunguzwa. Maana yake dhambi inapunguza muda wa kuishi, miaka ya kuishi, Na sio Mungu.
Sio Mungu.
Maana yake Mungu, kuna maisha ya watu. Yani kingine ni kwamba pasa Mungu alipomleta mtu duniani alimpa uwezo mtu wa kuamua aishi kwa muda gani.
Sawa. Sawa.
Naweza kusema hivyo kwa sababu gani? Turudi wakati ambao dhambi haijaingia. Dhambi wakati ambao haijaingia watu walikuwa wanaishi. Adamu alipewa uwezo wa kuchagua muda wa kufa. Mungu alimwambia hivi, my God, naipenda hii. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Mungu akamwambia usile matunda, mstari wa 15 na 16.
Sawa.
Akamweka katika bustani, akamwambia matunda ya miti yote unaweza kula isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya.
Na mabaya, yes.
Akamwambia siku utakapokula utafanyeje?
Hakika utakufa.
Asema utakufa hakika.
Hakika. Yes, utakufa hakika.
Utakufa hakika. Maana yake Mungu alimpa Adamu uwezo wa kuchagua kufa au kutokufa, au kuishi, kuishi.
Au kuishi. Yes.
Kufa au kuishi. Na ndivyo ilivyokuwa mwanzoni. Yaani wazo la Mungu ilikuwa ni mwanadamu aamue kufa au kuishi.
Au kuishi.
Na Yesu ndo anakuja kutudhibitishia hili jambo. Anasema hakuna mtu anaweza kunitolea uhai wangu.
Yes.
Mimi ndo ninayetoa uhai wangu na nina uwezo wa kuutoa tena. Ndivyo ilivyokuwa mapenzi ya kwanza ya Mungu, ya kwamba mtu aamue mwenyewe kufa. Sasa kadri maovu yalivyozidi kuongezeka, ndivyo na muda wa kuishi ulivyozidi kuongezeka. Maovu yalivyoongezeka kwenye Mwanzo sura ya 6. Twende Mwanzo sura ya 6 pastor.
Mwanzo sura ya 6.
Ule mstari wa 5.
Sawa.
Some kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema wanadamu walipozidi kuongezeka usoni pa nchi.
Yes. Anasema
Anasema binti za wale wana wa Mungu binti za Adamu kuwa ni wazuri, wakajichukulia wake wowote waliowachagua.
wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu, yaani kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Maana yake wakaanza kwenda bila utaratibu. Na hapa wana wa Mungu walitoka kwenda kwa binti za wanadamu.
Yes.
Lakini haikutakiwa kuwa hivyo.
Sawa.
Sasa ukiendelea mstari unaofuata, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
yeye ni nyama tu. Mungu ametoka kwenye ile miaka 900 alikuwa anaishi akina Adamu, kwenye ile miaka 900, 600, si 500, 700, 800, 100 ngapi waliokuwa wanaishi wale watu wa zamani.
Sawa. 600, 100.
Amepiga kutoka, imagine mtu aliyeishi miaka mingi sana anaitwa Metusela, aliishi miaka 969 kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5.
69.
Mwanzo sura ya 5 ameishi miaka 969. Na hii miaka 969 toa miaka 120, unaweza ukaona ni gepu la miaka 849.
Sawa. 49.
849, gepu la miaka 849.
Sahihi. 49.
Maana yake miaka 849 pastor imekatwa kutoka ile kuishi miaka 960 na tunaishi miaka 800 na Biblia inasema siku za Methusela, ile Mwanzo 5:27, siku za Methusela zilikuwa miaka 900 na 969, 969.
Na 9.
Hebu imagine huyu jamaa aliishi miaka 969. Wanaofuata baada ya dhambi waliwekea kipimo cha miaka 120.
Na 20.
Kwenye Zaburi naye anakuja na kipimo chake. Anasema siku zetu ni miaka 70. Zikienda sana ni miaka 80. Maana yake muda wa kuishi unaendelea kupungua kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Kwa nini? Maovu yameongezeka. Leo ukimuuliza Mungu sababu kwa nini watoto wanakufa wadogo, ni maovu yameongezeka. Ndio maana unaona sasa hivi shetani asubiri hata wengine wazaliwe, anawatoa mimba yao tu imetungwa, wanaflashiwa pa. Yaani mwanamke mmoja anaamua kufunga macho pa, anamflash mtoto kama vile anaflash choo. Maovu yameongezeka. Dhambi ndio imeleta mauti. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Matokeo ya mwisho ya dhambi ni mauti. Kile cha mwisho ambacho utakipata kama mshahara wa dhambi ni mauti. Utakacholipwa kwenye kila dhambi ni mauti. Na sasa hapa niongee dhambi, ule mstari wa 14 tusome ile Yohana 5:14 sasa uone. Yesu alipokutana na yule ndugu sasa, akamwambia ndugu, nataka kupona. Amekaa kwa miaka 38 mahali pamoja akiwa amepoza.
Ndio.
Anamwambia ndugu, nataka kupona? Akasema ndio.
Yes.
Yesu akamwambia haya, beba godoro lako jitwike uende. Akabeba godoro akajitwika akaenda. Baadaye mstari wa 14 ndio Yesu anakutana naye.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
Biblia inasema baada ya Yesu akamkuta ndani ya hekalu. Akamwambia, angalia, umekuwa mzima. Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi.
Tena.
Neno tena linaonyesha alitenda dhambi mwanzo au alikuwa mtenda dhambi.
Sawa.
Na Yesu anamwambia angalia, usitende dhambi.
Usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Maana yake dhambi inafungua mlango wa mabaya, na mtu anavyozidi kutenda dhambi ndivyo mabaya zaidi yanavyoelekezwa kwenye maisha yake.
Sawa.
Kuna mtu kwa sababu ya ulevi leo ndoa imevunjika. Kwa sababu ya ulevi figo zimeharibika.
Sawa.
Kwa sababu ya ulevi au sigara mapafu yameharibika. Dhambi inazidi kuvutia mabaya kwenye maisha yako. Mabaya yanakuja kila kukicha, asubuhi, mchana na jioni. Nataka nikueleze unaponisikiliza majira haya, iwapo utalisikia neno la Bwana usiku wa leo na kukubali nguvu ya Mungu kusaidia kutoka kwenye kila dhambi, hakuna mabaya yanaruhusiwa kuvamia maisha yako tena kwa mamlaka.
Amen. Amen.
Dhambi ni nini sasa, Pastor? Jambo la kwanza, dhambi ni uasi.
Sawa.
Dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi ni kwenda kinyume na mamlaka iliyo halali. Narudia tena, dhambi ni kwenda kinyume na mamlaka iliyo halali. Muda wote ambapo unakuta mtu anaenda kinyume na mamlaka iliyo halali, anachokifanya ni uasi.
Ni dhambi. Sawa.
Na uasi ni nini? Ni dhambi hiyo.
Sawa.
Ndio dhambi yenyewe hiyo, kwa sababu uchafu no, hakuna katika.
Kwenye ndoa wanapoangalia pornography wanakuambia eti tunatafuta style, tunaangalia namna mpya za kufanya hili jambo.
Mm. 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 Mm.
Pale unachokipata sio style, unapata roho.
Mm. Roho.
Roho itafika mahali utaona mke wako akutoshi, ukamuongeze na Hadija, ukamuongeze na Halima, ukamuongeze na Mariam, ukamuongeze na nani tena Asha, ukamuongeza na nani tena Mwajuma, utaongeza na kuongeza na kwa sababu kinachotokea pale sio tu kwamba utapata na turudi tu hapa.
Sawa. Mm.
Unajifunzaje kwa shetani kama hutapata roho ya shetani?
Mm.
Kwa sababu kinachokuwezesha kufanya kile kitu sio tu kuona, lazima kuna roho ingie ndani yako ndio ikuwezeshe kufanya hicho kitu.
Sawa.
Kwa hiyo lazima uone. Kuna mtu mwingine, haya mamovie mnaangalia, unanisikiliza au unanitazama, haya mamovie watu wanaangalia, mamovie, ma series hayo, unakuta mtu anayo pale kwenye zile movie. Siku hizi wamekuwa wajanja sasa hivi, mambo yako hadharani.
Mm.
Kwenye zile movie ukiangalia mpaka isha episode ya kwanza, ikiisha huko ndani kuna watu utaona kuna watu wamevua nguo wakalala, kuna walienda mahali wakanywa, kuna mashoga wako huko ndani wanaigiza, na wanaanza kukuingizia namna mpya ya kuyaona maisha kuwa ni ya kawaida.
Mm. Mm. Kuna mashoga huko ndani. Mm.
Na watu wa giza wamemaanisha, wako serious kwenye jambo lao kiasi ambacho sasa hivi hawajifichi tena.
Mm. Mm. Sawa.
Narudia tena, sasa hivi shetani hajifichi tena. Ndio maana kama umeamua kuwa Mkristo kwenye haya majira, ionyeshe imani yako waziwazi.
Mm.
Kwenye hii kipindi Pastor, wachungaji tu hawatoshi kuweza kusaidia ulimwengu, wainjilisti tu hawatoshi.
Mm. Mm.
Kila mtu ambaye umeokoka, hakikisha unakuwa balozi wa habari za Yesu.
Sawa.
Sambaza kwenye mitandao yako ya kijamii, sambaza, weka kwenye status, weka Facebook, weka YouTube.
Sawa. Mm. Mm.
Unapokutana na watu kwenye daladala washirikishe, sokoni washirikishe, kwa sababu wachungaji ni wachache sana.
Mm.
Biblia imeshasema watendakazi ni wachache na mavuno ni mengi. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba tunahitaji kila mtu ambaye ana Yesu ndani yake ashiriki kwa dhati, kuamua kabisa tunaifikisha hii habari.
Mm. Sawa. Mm.
Unapopata habari unakuta mchungaji anakushirikisha maono, tunataka tupeleke vipindi kwenye radio, tupeleke vipindi kwenye television, tunataka shiriki kwa nguvu. Kama ni mtu ambaye anamhubiri Yesu, haeki ujanja ujanja wa mafuta na chumvi na vitu vingine vya udanganyifu, ila kama anapeleka injili ya kweli ya Yesu isiyochanganywa na chochote, support, nenda naye hata ikiwezekana, fanya naye huduma ikiwezekana, kwa sababu tunahitaji nguvu kubwa, maana watu wa giza wako serious na mambo yao.
Mm.
Sasa hivi kuona watu wanaigiza hawajavaa nguo ni mambo yako, yani kabisa ni vitu vinaonekana vya kawaida.
Sahi, mambo kawaida, kawaida kabisa. Mm.
Unajua haya mambo ya sasa hivi yakipelekwa wazee wetu wale wa miaka ya 70, ya 60, ya 80, wakipelekewa wimbo wa sasa hivi, kwa sababu wakati ule ulikuwa unaitwa ni video, ni picha za ngono.
Mm. Mm. Mm.
Yaani picha za ngono za wakati ule ni wimbo wa mwimbaji msanii fulani wa hapa Tanzania wa sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia hao wanaocheza kwenye wimbo walivyovaa, ukirudisha miaka ya 70, miaka ya 80, ni video, ni pornography.
Eh, ni picha ya ngono. Sawa.
Ni pornography kabisa, ni video ya ngono kabisa. Miaka ya 60 huko ukimchukua mabinti wanavyovaa sasa hivi, anavaa uelewi amevaa au ni mwili umepakwa rangi.
Mm. Mm.
Kwa sababu kila kitu amekianika nje.
Mm.
Kanguo kamemninginia, kamembana mpaka unashindwa kuelewa ni ngozi au amepigwa rangi.
Mm. Au ni nguo. Mm.
Sasa hiki kizazi hiki, nisikilizeni watu wa Mungu. Dada ambaye unavaa unaanika manguo yako nje, hata kama unasali kanisa fulani utaenda jehanamu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kijana aliingia roho ya tamaa alipoyaona maumbile yako.
Eh. Sawa.
Ndio maana mtu anayesema kwamba Mungu anaangalia moyo, ni kweli Mungu anaangalia moyo na Mungu anauona moyo wako.
Sawa. Eh.
Lakini wewe, Biblia inasema hivi, kitabu cha Luka sura ile ya 17 mstari wa kwanza. Luka sura ya 17 mstari wa kwanza.
Luka 17 mstari wa kwanza.
Biblia inaongea kuhusu makwazo.
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Makwazo hayana budi kuja. Maana yake ole, ukisikia ole, ole ni neno la kuonyesha hatari.
Mm. Mm.
Ole ni neno la kuonyesha hatari. Maana nyingine ni kwamba kuna adhabu. Ukisikia ole, kuna madhara au kuna adhabu iwapo utafanya hicho ambacho umeambiwa ole.
Mm. Mm. Sawa.
Sasa Biblia inasema ole wake yule ambaye madhara yanakuja au makwazo yanakuja kwa sababu yake.
Mm. Makwazo yanakuja kwa sababu yake.
Maana yake inaweza ikawa aidha kwa kujua au kwa kutokujua.
Yes.
Bahati mbaya ni kwamba wanaume hisia zipo kwenye kuona, wanaendeshwa na kuona.
Mm. Sawa.
Wanawake wanaendeshwa na kusikia. Ndio maana ilibidi shetani aongee na Hawa sana mpaka kusikia, alivyosikia na kusikia akaanza kuona alichokuwa anasikia.
Mm.
Yaani wanawake ni mpaka umwambie asikie, asikie, asikie ndo anaanza kuona ambacho amesikia. Yaani kwa tafsiri nyingine ni kwamba anaona kwa kusikia, ila mwanaume anaongozwa na kuona.
Sawa. Mm.
Unaweza kukuta amepita binti mahali, Mungu amemjalia umbo lake vizuri, wanaume wote macho kwake. Ila wanawake wenzake wanaweza wasiwe na muda naye, wasimwangalie.
Yes. Hawana shida.
Ila wanaume. Kwa hiyo binti unaivaa vibaya, nisikilize. Binti unaivaa vibaya. Biblia imesemaje? Luka 17 mstari wa kwanza amesema ole wa mtu ambaye makwazo yanakuja kwa sababu yako.
Yanakuja kwa yake.
Maana yake kuna watu utawazuia kwenda mbinguni kwa sababu ya mavazi yako.
Mm-hmm.
Unavaa hatuelewi una Yesu ndani au ndo unaenda kukutana na Yesu kanisani.
Sawa.
Pastor, unajua kuna watu leo wanavaa kwa namna ambayo ni sijui kama Yesu angekuwa na wanafunzi wake wa kike wanaotembea naye wangekuwa wanavaa kama imagine tu.
Mm.
Kwa sababu tusijaribu kufunga haya mambo kwenye utamaduni.
Mm.
Utamaduni wa kizungu, utamaduni wa kinini, Biblia na utamaduni vitu viwili tofauti.
Tofauti, sawa.
Yesu aliwahi kukemea mapokeo ya wazee, akawarudisha watu kwenye neno.
Mm. Mm.
Mapokeo yanapofika mahali yanatoka nje ya neno ni kuachana nayo.
Sawa.
Hayo sio mapokeo mazuri.
Sawa.
Yatakutenganisha na ufalme wa Mungu.
Sawa.
Yatakufanya uwe farisayo na utafika mahali utakosa baadhi ya vitu kutoka kwa Mungu. Sasa imagine leo Yesu amechagua mtume au mke wa Petro, anaenda naye kanisani, amevaa kibamba hicho, kisuruali kinambana, kimemkamata. Hatuelewi amevaa hajavaa.
Mke wa apostle.
Haya, Mungu awabariki kama mtabadilika. Na ninaombea neema ya kubadilika katika jina la Yesu.
Amen. Mm. Mm.
Kwa kuona. Na ndio maana Biblia inaongea tamaa za aina mbili, inasema tamaa ya mwili na tamaa ya macho.
Yes. Mm. Yes.
Maana yake macho, kuna hiyo tamaa ya macho. Kuna watu unawakwaza wewe kwa namna unavyovaa. Unavaa, funika basi hata mwili, uonekane mwili umefunikwa.
Na hapo pastor, kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4, maandiko yanasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Mwenyewe.
Kuna mtu atakwambia kwani anayevaa nani, si mimi?
Si mimi.
Anajiangalia yeye, lakini maagizo ni kwamba hata kama hicho unachokifanya kwako hakina madhara, basi waangalie hata wengine. Umevaa nusu uchi unaenda kanisani, ni kweli wewe unaweza ukakaa mpaka ibada inaisha, lakini hao wengine watakuwa wanafanya nini kanisani ambao wanaweza kukwazwa na hilo vazi lako?
Sawa.
Kwa kuna mazingira mengine ambayo tunapaswa kuacha vitu fulani, sio kwa sababu hatuvitaki, ila ni kwa sababu ya watu wengine.
Watu wengine. Tunaacha kwa ajili ya watu wengine, tusije tukawakwaza.
Wengine, yes.
Tumalize hilo andiko la Luka 17 mstari wa kwanza, Pastor.
Sawa. Anasema mstari wa pili sasa. Anasema ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Afungiwe jiwe la kusagia, akatupwe baharini. Maana yake Mungu anaona kuliko mkoseshe mmojawapo wa watu ambao wataingia kwenye ufalme wa mbinguni kwa sababu ya kuvaa kwako.
Hey.
Ndio maana mtu wa Mungu, vaa vizuri, vaa vizuri.
Mm. Mm.
Ni kweli kabisa wewe unataka uvae kitu kinachokubana, ila ukivaa usitoke nacho ndani.
Mm.
Kaa nacho ndani.
Yes.
As long as utaenda kumkwaza mtu huko nje bila we kujua au kwa kujua, baki nacho ndani.
Mm. Mm. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hizi roho zinaingia kwa njia mbili, kwa kuona na kwa kusikia.
Na kwa kusikia. Mm.
Kuna watu roho ya zinaa imewaingia kwa kuona.
Mm.
Aliona ikamuingia, akahamasika.
Akahamasika.
Na sasa dhambi ni roho. Nikisema dhambi ni roho, na niongelee labda andiko la mwisho, Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Mm.
Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Anasemaje? Anasema basi hapo mwanzo sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya matendo yetu, na tulikuwa wafu wakati huo tulikuwa tunamfuata mfalme anasema mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Yeah. Mm. Mm. Sawa.
Maana yake kuna roho inatenda kazi ndani ya wana wa kuasi. Kuasi nimeshakwambia dhambi ni uasi. Maana ukisikia kuasi kwenye Biblia tunaongelea issue ya nini?
Mm. Dhambi.
Dhambi. Kwa hiyo anasema roho yule atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi, watoto wa waasi, ndio watoto wa shetani hao.
Mm.
Wana wa kuasi na akina shetani hao na watoto wake huko wote wanaitwa wana wa kuasi. Sasa anasema ni roho yule, maana yake dhambi wanaifanya, wanafanya kwa sababu kuna roho iko ndani yao inawaendesha.
Mm. Mm.
Na hii roho ndio inayowasukuma katika utendaji.
Mm. Sawa.
Ndio maana unapotaka kuacha tabia yote ambayo ni dhambi, usiseme ninaacha tu bila kutafuta msaada wa Mungu.
Mm. Mm. Sawa.
Utakachokifanya utapumzika.
Sawa.
Hautaacha.
Sawa.
Utapumzika ili baadaye uendelee tena.
Uendelee tena.
Kwa sababu roho ya dhambi yoyote hauiachi kwa sababu umesema ninaacha.
Mm. Mm.
Unaacha baada ya kusema na kuchukua hatua za kutafuta msaada wa Mungu, sio nguvu zako binafsi.
Mm. Mm.
Mwingine anasema si mimi tu nilianza.
Mm.
Kwa hiyo unasahau hata ulipoanza wewe unakuwa unaona ni wewe, lakini kulikuwa kuna roho inakusukuma.
Sawa.
Na hata kwenye kuacha unahitaji nguvu ya Mungu iitoe hiyo roho ya giza ndani yako.
Mm.
Alafu baada ya hapo upokee Roho Mtakatifu ambaye atakuwezesha kuishi na kuyafuata mapenzi ya Mungu.
Mm. Mm.
Ila ukisema tu kwamba eti mimi nimeacha mwenyewe sigara, hujaacha, mtu wa Mungu, umepumzika.
Unapumzika.
Kuna siku utarudi. Mimi nimeona mtu mwingine anaacha masturbation. Anasema sasa nimeacha. Anaacha wiki hii, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, akirudi hey, ni kama vile ndo fungulia, sijui nifungulia nini, mafuriko.
Akirudi. Sawa.
Yani zamani alikuwa anafanya mara 2 kwa siku, sasa hivi hata mara 8 kwa siku.
Sawa.
Amerudi. Alikuwa amepumzika, alikuwa amepumzika. Sasa hivi amerudi.
Iko likizo.
Na tabia yote ya shetani pia ni kurudi. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu huwa anaenda, baadaye anarudi kuja kuiangalia nyumba yake.
Nikurudi, yes. Anarudi.
Maana yake shetani naye ataenda, baadaye atarudi.
Nyumba yake. Atarudi. Sawa.
Sasa akirudi, anachotakiwa kukikuta ni nguvu ya Mungu imekushikilia. Pepo hata likitolewa ndani ya mtu. Ndio maana mtu yote ambaye unateseka na tabia yoyote, ambaye unanisikia unateseka na tabia yoyote, hata ukisaidiwa na nguvu ya Mungu usiku wa leo ukashinda hiyo tabia, baada ya hapa usisahau ya kwamba shetani ana tabia ya kurudi. Atarudi akujaribu vile vile kama alivyokuwa anakujaribu zamani, lakini unachotakiwa kukionyesha sasa hivi ni kushinda, kuionyesha imani yako. Tamka maneno ya imani, omba, mwambie shetani uniwezi tena.
Sawa.
Safari hii sio ile ya mwanzo, wakati huu sio kama ulivyokuwa unakuja kwanza. Sasa hivi hauniwezi tena, nina nguvu ya Mungu ndani yangu, nina roho wa Mungu ndani yangu, nina jina la Yesu, nina damu ya Yesu, uniwezi tena kwa jina la Yesu.
Pastor, na ndio maana hapo watu wengi ambao huwa wanaokoka au wanaacha, wanatamani kuacha tabia na vitu vingine, huwa tunawashauri baada ya kuokoka aje kanisani ili kusudi aendelee kujifunza na kutunza uwepo wa Mungu ulioondoa ile dhambi, ili hata roho inaporudi tena ikute tayari mtu yuko.
Kanisani, yes. Tayari uwepo wa Mungu umejaa ndani yake, ana neno, ana nguvu za Mungu, maana yake atashinda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu tunaona pia roho akirudi, yule pepo mchafu akirudi, arudi peke yake. Ataangalia, baadaye ataenda kuwashtua wenzake 7 wenye nguvu kuliko yeye, atakuja nao, maana yake watakuja 8.
Sawa.
Imagine mara ya kwanza ulikuwa unafanya mara moja.
Kwa pepo mmoja.
Ulikuwa unakunywa mpaka unalala kwenye mtaro, ni pepo mmoja alikuwa anakuendesha.
Sawa.
Sasa hivi wamekuja 7, wamekuja 8, na hao 7 waliongezeka, wana nguvu kuliko yule wa kwanza.
Kuliko huyo wa kwanza.
Safari utakunywa, utalala pale pale, utajisaidia pale pale, ni hatari.
Na ndio maana unapaswa sasa kuongeza nguvu na wewe.
Yes.
Baada ya kuokoka, ni kweli pepo ametoka, sasa njoo uongeze kosi la kukusaidia, tengeneza familia sasa kwa kupata watu waliookoka.
Sawa.
Njoo kanisani, kutokea hapo hata wakirudi watakukuta una watu wa kukusaidia.
Sawa.
Lakini pia hata maarifa yatakuwa yameongezeka ya namna ya kushinda dhambi.
Yes. Na nimekwambia hiyo roho ambayo ni dhambi ndio inakusukuma kwenda kwenye utendaji, kuitenda dhambi.
Sawa. Sahihi.
Lakini hii roho pia ndio inayofanya mtu afanye jambo nje na utashi wake. Yaani unajikuta unafanya kitu ambacho hutaki kufanya. Ndio ile Paulo anasema nilitendalo silipendi, bali nisilolipenda ndilo nalolitenda.
Ila
Kitabu cha Warumi sura ile ya 14 ule mstari wa 17.
Warumi 14.
Warumi 14, Warumi 7:14, Warumi 7:14, sorry.
Okay.
Warumi 7:14 15. Paulo anasema nilipendalo silitendi, bali nisilolipenda ndilo nalolitenda. Soma kuna.
15 anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, lile nilichukialo. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ni roho, na roho ndo inayomuendesha mtu.
Sawa.
Roho ndo inayoendesha mwili. Ndo maana hapa anasema lile ninalolipenda silitendi, nisilolitenda. Sasa usiseme kwamba Paulo alikuwa mlevi. Paulo hakuwa mlevi. Hapa anajaribu kuongelea hali yake ya zamani, jinsi alivyokuwa, kwa sababu ukirudi juu utaona Paulo anavyojielezea hapo.
Ya zamani, sawa.
Anajaribu kuongelea kwa sababu kuna mtu mwingine anasema mbona Paulo alisema lile nilipendalo silitendi na lile ninalotenda ni lile nisilolipenda. Paulo hakuwa mlevi wewe, sikiliza. Paulo hakuwa mzinzi. Anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza. Nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Imani kuilinda maana yake ya kucheza na dhambi.
Sawa.
Alitunza utakatifu. Alimaliza mwendo, maana yake alitunza imani mpaka mwisho wa safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho ndo inamfanya mtu afanye jambo nje na utashi wake.
Amen.
Mtu anaweza kawa hataki, lakini roho ndo inamuendesha nje na utashi wake. Na pia kitu kingine, roho ndo inamfanya mtu ashindwe. Hiyo roho ambayo sasa nikwambia dhambi ni roho, maana yake hiyo roho sasa ambayo ni dhambi ndio inamfanya mtu ashindwe kuacha wakati anataka kuacha.
Sawa.
Maana yake hiyo ndio inatengeneza usugu wa jambo mpaka inafika mahali kwa tabia sugu, dhambi sugu.
Sawa. Sawa.
Ni hiyo roho ambayo ni dhambi, kwa sababu hata uongo ni roho. Uongo ni roho. Kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 20 mpaka wa 22. Wafalme wa Kwanza Sura ya 22 mstari wa 20 mpaka 22. Biblia inaongea kwa habari ya Ahabu. Ahabu alikuwa anataka kukwea kwenda Ramoth Gilead kwa ajili ya kupigana na watu, na akawaita manabii wake wakamtabiria vile ambavyo alikuwa anataka kusikia. Lakini baadaye anakuja nabii wa Mungu anamtabiria Ahabu, anamwambia Ahabu, wakati niliona kitu, wakati ninajiandaa kuja kutabiria, nikaona wakati kule mbinguni walikuwa wamekaa, Bwana akasema ni nani atakayeenda kumdanganya Ahabu ili akwe kwenda Ramoth Gileadi akaanguke.
Mm. Mm.
Akatokea pepo akasimama mbele zake akasema, mimi nitamdanganya. Utamdanganya kwa njia gani? Nitafanyika pepo wa uongo kwenye vinywa vya manabii wake. Maana yake huyu pepo alikuja akakaa kwenye vinywa vya watu akawa pepo wa uongo. Ndivyo alivyo pia pepo wa zinaa akakaa kwenye viungo vya mtu. Mtu anajikuta hawezi kujizuia. Ni kama vile anawashwa, ni kama vile anaendeshwa, ni kama vile ni robot limechajiwa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani atulii, kila wiki lazima azini. Ukikuta hata watu wengi wale wanaojiuza barabarani sio wao, wala shida sio hela.
Roho.
Kwa sababu wenye shida na hela wako Kariakoo, wengine wanapiga debe kule Kariakoo, wanauza mifuko kule Kariakoo, wamepanga bidhaa zao hata kama ni ndogo.
Mm. Mm.
Unakuta mtu kule Kariakoo anamtaja hata 15,000 tu na anafanya biashara.
Mm. Mm. Sawa.
Ila wale wanaojipanga barabarani nakwambia kwamba eti nina shida na hela, sio kweli.
Sio kweli.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hata wanaenda kumnunua, aendi kumpelekea hela kwa sababu ana shida na hela.
Mm.
Anaenda kumpa hela, anaenda akiwa anaongozwa na tamaa ya mwili.
Mm.
Maana yake anaenda kwa sababu anaenda kwa ajili ya kulala naye, sio anaenda kwa sababu amemuonea huruma.
Sawa. Mm.
Wenye shida na hela watakaa barabarani wameweka vile vinani vyao vya kuombaomba, vile vikopo.
Vikopo vyao
Wewe ni mtu ambaye ni mfanyabiashara wa ufalme wa giza.
uko kwenye biashara.
Uko kwenye biashara, usiseme kwamba eti ni mimi bwana maisha ni magumu, nina shida na hela.
Maisha magumu.
Wewe ni mtenda dhambi, mfanyabiashara ambaye umeamua kuutumia mwili wako kama malighafi, kama bidhaa kwenye kutoa huduma yako, na mwili wako unakupeleka jehanamu na hela yote unayopata.
Bidhaa. Mm.
Dada, nikueleze sasa. Na baba ambaye unatoka unaenda unanunua hao wanawake wa barabarani, unachokifanya ukifika ukutana na hao watu watakuambukiza hiyo roho inayowaendesha.
Mm. Mm.
Ila bahati mbaya ni kwamba wao wanalipwa, wewe unalipa.
Mm. Sawa.
Utajikuta unaendelea na hiyo tabia, unaendelea nayo, inakukamata, inakukamata, hujisikii, utakosa hamu na mke wako.
Mm.
Wewe utajikuta tu unafurahia kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa.
Mm.
Ni nguvu ya giza, ni mapepo hayo.
Sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia dhambi nimesema ndio inafungua mlango wa dhambi, wa utendaji kazi wa nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Jambo la pili ambalo linafungua utendaji kazi wa nguvu za giza ni laana na maagano ya kifamilia na ukoo.
Mm. Sawa.
Laana na maagano ya kifamilia na ukoo. Dhambi nimekuonyesha jinsi ambavyo inafungua mlango, lakini jambo la pili ni laana na maagano ya kifamilia na ukoo. Laana ni nini? Laana ni matamko yanayotamkwa na mtu mwenye mamlaka au yanayotamkwa na mwenye mamlaka. Niseme tu laana ni matamko yanayotamkwa na mwenye mamlaka au mtu mwenye mamlaka ili kufungua mlango wa mabaya, au ni matamko yanayotamkwa na mtu mwenye mamlaka yanayofungua mlango wa mabaya.
Sawa.
Kwa sababu umaskini, pastor, unaweza usiwe laana, ila laana inaweza ikafunguliwa, ikaingizwa, ikaleta umaskini kwenye maisha ya mtu.
Mm. Sawa. Sahihi.
Laana, magonjwa yanaweza siwe laana, lakini laana inaweza kuleta magonjwa kwenye maisha ya mtu.
Mm. Laana inaweza ikaleta magonjwa. Sawa.
Ndio maana Yesu alipotundikwa msalabani, moja ya kitu alikuwa anakifanya kwenye kusulubiwa kwake ni kubeba magonjwa, kubeba hayo dhambi hizo, umaskini, na zote zinaitwa laana.
Mm. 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 Mm.
Biblia inasema alifanyika laana.
Sawa.
Maana yake zote zinaitwa laana. So tunapoongelea laana tunaongelea ni matamko yanayotamkwa na mtu mwenye mamlaka rohoni au mwenye sauti rohoni au mtu ambaye amepewa sauti rohoni, yanatamkwa kwa mtu aliyeko chini yake.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata baraka anabariki mtu ambaye ni mwenye mamlaka rohoni, akimbariki mtu aliye chini yake.
Mm. Sawa. Chini yake. Mm.
Matamko ambayo anatamka yatakayoleta mema kwenye maisha ya mtu aliyeko chini yake.
Mm. Mm.
Ndio maana Biblia inasema nadhani kwenye Wagalatia 7:7, no, Wagalatia 6:6, 6:6, Wagalatia 6:6,
Mm. Okay.
Wagalatia 6:6.
Anasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Twende 7.
7 anasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Apandacho mtu ndicho atakacho. Ninataka andiko fulani linasema haikanushiki ya kuwa mwanafunzi anabariki, haikanushiki ya kuwa mdogo anabarikiwa na mkubwa.
Okay. Haikanushiki. Okay.
Haikanushiki ya kuwa mdogo anabarikiwa na mkubwa.
Maana yake Waebrania 7:7.
Waebrania 7:7 anasema ni Waebrania 7:7, wala haikanushiki kabisa kwamba
Waebrania 7:7. Anasema wala ikanushiki kabisa ya kwamba mdogo anabarikiwa na mkubwa.
mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Maana yake ndivyo ilivyo pia na laana. Laana, na kwa tafsiri nyingine ni kwamba hapo mdogo analaaniwa pia na mkubwa.
Mkubwa.
So laana ni moja ya vitu ambavyo vinafungulia mlango wa mabaya au wa utendaji kazi wa nguvu za giza kwenye maisha ya mtu. Kuna mtu alilaaniwa na wazazi wake, wakamwambia hivi, wewe utaona, hautakaa uyafurahie maisha siku zako zote ukiwa hapa duniani. Mama yake alisema tu hivyo. Na kuanzia hapo ili asiyafurahie maisha, unadhani ni nini inabidi kitokee? Ni lazima asome akose kazi, azalishwe na mume amkimbie, au aolewe alafu afike mahali mume wake amtunzi au amjali, anatoka nje ya ndoa, au apate kazi anafanya mwezi mmoja, mwezi wa pili kafukuzwa, kila muda akipata kazi ndio hivyo inakuwa.
Sawa.
Au afike mahali ni majanga yanaambatana, likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili, likitoka linakuja hili. Maana yake hata mzazi ni mtu mwenye mamlaka kiroho.
Sawa.
Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu ameongelea wazazi wa aina mbili, ni watu wenye mamlaka kiroho. Anasema waheshimu, anasema enyi watoto watini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Wazazi wenu katika Bwana ni wazazi wako wa kiroho, baba yako na mama yako wa kiroho, watu ambao Mungu anawatumia kama sauti yake kwako, watu ambao Mungu anawatumia kukulea, Mungu anawatumia kuyabariki maisha yako, Mungu anawatumia kukuelekeza au kukubariki na kukusaidia wewe. Hao watu Biblia imesema watii. Na hawa ni watu wenye mamlaka rohoni. Kwa nini watii? Ni kwa sababu wakitamka jambo lolote linakupata. Na nikuonyeshe kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5, Wafalme wa Pili sura ile ya 5, utaona maisha ya mtu mmoja kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari wa 27. Biblia inaongea habari za mtu mmoja anaitwa Gehazi. Gehazi alikuwa na baba yake wa kiroho ambaye ni Elisha.
Sawa.
Na Gehazi alifanya kosa la kwenda kumdanganya Elisha baba yake wa kiroho kwamba alikuwepo pale wakati huo alikuwa ametoka na kwenda kuchukua baadhi ya vitu kutoka kwa Naaman ambavyo baba yake Elisha alivikataa.
Alikataa, yes.
Na anaporudi mstari wa 27, sikiliza mstari wa 27, twende mstari wa 27 wa mwisho, uone Elisha kama mzazi wa kiroho anachokitamka kwa mwanae Gehazi.
Basi ukoma wa Naaman utakushika wewe.
Anamwambia basi ukoma wa Naaman utakushika wewe. Ndio laana hiyo, utakushika wewe,
Na wazao wako hata milele.
sio wewe peke yako, na wazao wako. Kwa nini nimeongelea laana na maagano ya kifamilia na ukoo? Ni kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinaweza kusafiri kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ni kama ambavyo baraka inaweza kusafiri kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, ndivyo ambavyo pia laana inaweza kusafiri kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Kingine.
Na hapo anamlaani, amlaani tu Gehazi kama Gehazi, kwa sababu aliyefanya kosa ni nani? Ni Gehazi.
Gehazi. Sawa.
Lakini laana inafikia mpaka watoto wake.
Watoto wake.
Kwa nini? Kwa sababu laana ni kitu ambacho kinasafiri vizazi hadi kizazi.
Vizazi. Sawa.
Na aina ya pili ya watu ambao unatakiwa kuwaheshimu ni wazazi wako waliokuzaa. Anasema ule mstari wa pili wa Efeso 6 mstari wa pili, anasema waheshimu baba yako na mama yako.
Baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae, yes, nyingi katika dunia.
Amri ndiyo ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa 3, upate heri, maana yake upate baraka, ukae siku nyingi katika dunia. Maana yake tunaongea maisha marefu.
Sawa.
Sasa hawa ni wazazi wa kimwili, umeambiwa waheshimu. Haujaambiwa waheshimu kwa sababu wamekusomesha, haujaambiwa waheshimu kwa sababu wanakuongea vizuri. Kwa sababu kuna wengine wana malalamiko, wazazi wangu wananisema vibaya, wananiongea vibaya kwa ndugu. Haujaambiwa waheshimu kwa sababu hawakusemi. Umeambiwa waheshimu kwa sababu wamebeba baraka ya maisha yako na wana uwezo wa kuamua wewe uishi siku ngapi hapa duniani. Hao wazazi ambao unawaita wanoko. Kuna mtu mwingine wazazi wake anasema wazazi wangu ni wanoko sana, lugha zao za mtaani ni wanoko sana. Lakini hao wanoko ndo wamebeba hatima ya maisha yako. Wakitamka neno leo, Mungu hataangalia wamefanya nini, Mungu ataangalia wamesema nini.
Sawa. Sawa.
Narudia tena, wazazi wako wakikutamkia kitu kibaya, Mungu hataangalia malalamiko yako ya kwamba wamefanya nini. Mungu ataangalia wazazi wako wamesema nini, kwa sababu Mungu anawaheshimu wazazi wako, haijalishi utafanyeje mpendwa, as long as hujawazaa, Mungu anawaheshimu kupita maelezo, na anawasikiliza na anawaamini. Ndio maana amewapa uwezo wa kubariki na kuamua siku za mtu.
Yes. Na kulaani. Yes, sahihi.
Mwanzoni tuliongea kabisa tukasema mpango zamani ilikuwa ni watu waamue kuishi, waamue wao.
Waamue wao.
Sasa hivi Mungu amehamishia pia kwa wazazi. Wazazi wa mtu wana uwezo wa kuamua kijana wao aishi kwa muda gani.
Yes.
Ndio maana Usipoishi vizuri na hao wazazi, unajihatarishia hata maisha yako hapa duniani yatakuwa ya shida na tabu.
Mm. Ni kweli. Mm. Sawa.
Sasa nimesema laana pia, Pastor. Na kwa nini nimesema laana inafungua mlango wa mabaya?
Mm. Wa mabaya.
Maana yake mabaya yapo aina nyingi na yapo mengi yatakayompata mtu.
Sawa.
Angalia kitabu kile cha Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka wa 14. Marko 11.
Marko 11 mstari wa 12 mpaka 14, Biblia inasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa.
Walitoka Bethania, Yesu akasikia njaa. Alipoona njaa, Biblia inasema akauendea mtini mmoja, japo haukuwa wakati wa tini, akakosa tini.
Yes. Watini. Mm.
Alipokosa tini, Biblia inasema akauambia hivi, akajibu akauambia, kuanzia leo hata milele.
Mm. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Sasa sikiliza Pastor, ili mtu asile matunda kwako inabidi kitokee nini?
Mm. Mm.
Na kumbuka ule haukuwa msimu wa tini.
Yes.
Maana yake ili mtu asile matunda kwako msimu wa tini utakapofika inabidi iweje?
Inatakiwa tini zikauke au mtini ukauke, usiwepo, ufe.
Itakao huo mtini ukauke, usiwepo, ufe, kwa sababu majira yanabadilika, msimu unabadilika.
Misimu inabadilika. Yes.
Maana yake ili ukauke, ili usiwe na matunda au mtu asile kwako, ni lazima ukauke.
Mm. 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 Upishane na afya.
Yes. Kwa hiyo kuna matamko mtu anaweza kaa na haya matamko Yesu alivyotamka, hakusema ninakulaani, hakusema.
Mm-mm.
Bila kusema tu akajibu akasema.
Mm-mm.
Ila mtu asile.
Mtu asile.
Twende mstari wa 20 sasa. Petro ndo anatusaidia. Asubuhi akiwa anapita, Petro akamwambia Bwana.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka.
Akamwambia Rabi, tazama. Hapo ndo Petro anatuelezea kumbe Yesu yale matamko aliyokuwa anayasema ni laana alikuwa anaachilia.
Mm. Sawa.
Na hii laana inaachiliwa na mtu wa kiroho mwenye mamlaka rohoni, ambaye ana mamlaka kuliko miti, kuliko mimea, na yeye ndio aliyeiumba.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inasema kila kitu kilifanyika kwa neno.
Sawa.
Maana hapa ndo tunaona pia Yesu ni neno, kwa sababu alisema na kitu kikaa.
Sawa. Mm. Na kitu kikao. Kumbe hapa pastor, hata kwenye huu mstari wa 14 anasema akajibu akauambia.
Akauambia.
Huku alikuwa anaongea kama wanavyoongea wazazi. Hawasemi na kulaani, huwa wanaongea.
Ndio hivyo hivyo, ndio hivyo, mtu asile matunda kwako.
Ehe.
Anaongea hivyo hivyo. Usikae, wewe tu endelea hivyo hivyo.
Endelea na mambo yako.
Hautaka ueleweke.
Ehe.
Alafu unasema mama yangu ameniambia sasa nieleweke, ni maneno yake tu.
Ni maneno yake tu.
Ndo anaongeaga hivyo tu.
Petro ndio anakuja kutuambia huku kwamba matokeo ndio yatatuambia kwamba huyu amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Yes, sio kwenye kuongea. Kule ataongea tu mzazi, endelea.
Sawa.
Endelea na msimamo wako.
Endelea na msema.
Endelea na jeuri yako.
Atakwambia mwanangu, wewe kazana, umenishinda na maisha yatakushinda. Unasema mama ni mnoko sana, lugha yenu hiyo sasa.
Kuna wengine wao
Mama ananifuatilia sana.
kuna wengine wazazi wao wanafika mbali zaidi, wao anaweza akasema kama ni mimi niliyekuzaa, fanya jambo fulani. Lakini mtoto anazidi kukaidi hata kwa kauli hiyo tu. Lakini hapo kwenye hilo neno anaweza kaona mbona wazazi wengi wanaongea. Sasa kwenye matokeo ndio atagundua kwamba lile neno lilikuwa sio maneno tu, ila ilikuwa ni laana.
Ni laana.
Sawa.
Ni laana. Na hapa naomba niweke pia kitu sawa.
Mm.
Yesu alipowaambia ule mtini, maana ulikauka, nguvu ya kuzaa ikaisha.
Yes. Ikaisha.
Au kukauka kwa sababu kuna ukame, kwa sababu kuna miti mingine pale iliendelea kustawi na ilikuwepo na ikaendelea kustawi.
Mm-mm. Ilikuwepo. Mm. Na mti wenyewe ulikuwa na majani kabla ya laana.
Na unameremeta. Ni swala la muda, mtu wa Mungu, laana itayakausha maisha yako.
Ya.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Yesu alivyotamka, ilibidi nguvu zinazokausha miti usiku ule ule alivyotamka, jioni ile ile zianze kufanya kazi.
Sawa. Mm. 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 Sawa.
Yesu hakuziita, ila amelaani.
Ah.
Kulaani maana yake amefungulia mlango.
Eh.
Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kukausha mti kwa usiku mzima mpaka asubuhi, popote kilipokuwepo kilikuja.
Eh. Mm.
Ndio ile nikakwambia shetani haingii mahali ambapo hajapewa nafasi.
Nafasi. Sawa.
Kitu cha pili kinachompa nafasi ni laana.
Laana.
Maneno ambayo umetamkiwa na watu, hasa watu wenye mamlaka.
Mm. Mm.
Na kingine ni kwamba laana haimpati mtu bila sababu.
Sababu. Sawa.
Maana yake laana utakayoachiliwa na watu kama ina sababu itakushika na haitatembea na wewe tu.
Mm.
Laana ni kitu kinachosafiri. Mama yako amekulaani hata saizi hujaolewa, na hao watoto, hiyo laana unayolaaniwa wewe, una watoto wengine wako kwenye viuno vyako, una watoto wengine wako kwenye tumbo lako la uzazi.
Mm.
Ukija kuwazaa wanatoka ni watoto wa mtu aliyelaaniwa wenye laana na wao pia, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa simba ni simba, mtoto wa ng'ombe ni ng'ombe.
Ni nyoka.
Jambo lingine pastor, nataka nilionyeshe hapo.
Mm.
Mungu alipoilaani ardhi kule Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 15 hadi 20, ndio tunaanza kuona kuna kuzaa kwa uchungu, ndio mabaya yenyewe hayo.
Sawa.
Tunaanza kuona kuna kula kwa jasho, ndio mabaya yenyewe hayo.
Mm.
Tunaanza kuona kuna kuzaa kwa uchungu, Tunaanza kuona ardhi pia na yenyewe inalaaniwa, inaanza kuzaa michongoma. Maana yake ni mabaya yalifunguliwa kuanzia hapo na yanaendelea na safiri mpaka leo watu wanajifungua kwa uchungu.
Mm.
Ni laana iliyoachiliwa hiyo. Angalia laana inavyotia maumivu.
Mm.
Jambo la pili nilisema laana na maagano.
Mm.
Maagano ni nini? Maagano ni makubaliano yote ya kiroho yaliyoingiwa na pande mbili. Ni makubaliano yote yanayoingiwa na pande mbili. Na lazima kuwe na uwepo wa kiroho wakati ya maagano yanafanyika.
Mm.
Maana yake makubaliano yote ambayo aidha ni mtu ambaye anafanya hayo makubaliano na kiumbe cha kiroho au kitu fulani au mamlaka fulani ya rohoni, au wanafanya watu wawili mbele ya mamlaka ya kiroho. Kwa sababu hata ili ukiingia bungeni utashika Biblia kama wewe ni Mkristo, utasema naapa.
Mm.
Unajaribu kusema unachokifanya kile unaapa mbele unaingia agano mbele ya mamlaka ya kiroho.
Mm.
Kwa ushahidi wa mamlaka ya kiroho unashikilia Biblia au unashikilia Qur'an.
Sawa. Mm. Quran. Mm.
Unasema naapa nitaitumikia nchi yangu.
Mm. Mm.
Wakati huo unasema hivyo, ukumbuke wakati unaiba hela za nchi uliapa mbele ya uwepo.
Mm.
Ndio maana watoto wenu hawaendelei.
Sawa.
Akiendelea sana amefika mahali anakuwa mlevi.
Shoga.
Mlevi wa kupitiliza, anakamatwa na roho ya ushoga.
Mm. Mm.
Anakuwa ni mzinzi wa kutupa. Unasema jamani, mimi sijui nifanye na mtoto wangu. Acha wizi.
Mm. Wengine wanazaa mazezeta.
Acha wizi, wizi wa hizo hela za serikali ni laana hiyo unakula.
Mm.
Usile laana, mtu wa Mungu. Unaiba hela za ofisi, unanisikiliza huko hapa kwenye redio.
Mm.
Serikali imetoa hela za TASAF kwa ajili ya watu wasiojiweza, wenye kaya maskini.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unatumia hela za TASAF, unapeleka kule 70%, 80%, mna 30% mnapiga mfukoni. Ni wizi huo, ni wizi. Na unachokifanya unakula laana. Hauli tu hela, kwa sababu kila hela ina maelekezo.
Sawa.
Unakula laana hapo.
Mm.
Mzazi amekufa, ameacha watoto wadogo, ndugu mmeshagawana vitu vya watoto wameachwa yatima, wamefiwa na baba yao na mama yao, ndugu mmeshagawana vitu vyao. Watoto wanaanza kuishi leo wako kwa shangazi, kesho kutoka kwa baba mdogo, kesho kutoka kwa bibi, kesho kutoka wapi. Hiyo ni laana mnakula, ni laana. Mume amekufa, amemwachia mke mali, ndugu mmeinuka mnataka mzichukue, ni laana hiyo mnakula.
Mm.
Ni laana. Watu wa Mungu, ni laana hiyo unakula.
Sawa.
Sasa maagano haya pastor ni makubaliano, na haya makubaliano lazima kuwepo na uwepo wa kiroho. Kwa nini uwepo wa kiroho? Kwa sababu inawezekana wakati unaingia makubaliano ulikuwa mbele ya wananchi wa Tanzania, mbele ya wabunge wenzako unaapa, lakini sio kila wakati utakuwa na wabunge wenzako.
Mm. Yes. Mm. Ah.
Ndio maana lazima mamlaka ya kiroho iwepo wakati mnaingia hayo maagano.
Mm.
Ndio maana hata ndoa zetu hatufungii mtaani, watu wa Mungu. Tunaenda kanisani kwa sababu kuna uwepo wa kiroho.
Mm.
Maana nyingine ni kwamba tunafunga mbele za uwepo wa Mungu, kwa sababu kuna wakati mume atakuwa yuko zake huko au amesafiri ameenda mkoa mwingine, ila ule uwepo wa kiroho hauondokagi.
Mm. Yes. Sawa. Mm. Ah.
Mungu yupo kila mahali.
Sawa.
Maana yake ukivunja hilo agano, Mungu anaona.
Mungu anaona. Sawa.
Shahidi wa kila agano yuko pale, anaona.
Mm.
Anaona jinsi unavyotoka nje ya ndoa.
Mm.
Anaona jinsi unavyotoka nje ya makubaliano uliyoingia ukaapa, nitaitumikia nchi hii kwa nguvu zangu zote, nitaitumikia nchi hii bila kupendelea, nitafanya haki tu.
Sawa. Mm.
Wakati huo unaapa, mtu wa Mungu. Mtu akuta mtu anaapishwa ili akae mahakamani, ndo anaapa hivyo, akiingia hey. Ile kuapa sio utaratibu wa kukamilisha ili uingie pale, ni agano unafanya, na ukienda kinyume na agano kuna madhara ya kwenda kinyume na kila agano.
Mm-mm. Mm.
Kuna madhara. Ukisoma kitabu cha Yoshua, pastor, sura ya 9, nadhani sijui nisome kwa haraka haraka. Yoshua sura ya 9 ukianza mstari wa 3 mpaka mstari wa 23, lakini mimi nitasoma ule mstari wa 6.
Yoshua 9. Mm.
Nisome mstari wa 6.
Sawa. Biblia inasema, nao wakamwendea Yoshua hata Maragoni huko Gilgal, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi.
Hawa walikuwa ni watu wanaitwa Gibeoni. Walisikia habari za Yoshua jinsi walivyoipiga Yeriko, walivyoupiga mji wa Ai, wakapata na habari jinsi bahari ilivyopasuka wakapita, wakagundua hao wakikaa wasema wasubiri wakina Elisha waje, watapigwa nao kama wengine.
Mm. Mm, mm. Ehe.
Walichokifanya, wakafanya maigizo, wakatoka walipokuwa, wakaenda wakawawai wakina Elisha, wakakutana nao wakina Yoshua, yes, wakina Yoshua, wakawawai ili waingie nao agano.
Yoshua. Mm, mm, mm.
Wanachokomalia hapo nini? Agano.
Agano.
Wakamwambia tumekuja, tunataka mfanye na sisi nini?
Agano.
Agano.
Mm.
Twende mstari wa 10 tena.
Mstari wa 10 unasema, na habari za hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Amori Waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordan, maana huyo Sihon mfalme wa Heshbon na Og mfalme wa Bashan aliyekuwa huko Ashtaroti. Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi.
Mstari wa 11 huo.
Yes.
Twende mstari wa 10, twende mstari wa 16, 16 ya.
16 nasema, kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu baada ya kufanya hilo agano nao.
Maana yake wakina Elisha wakakosea, wakafanya nini? Agano na hao watu.
Yes.
Walifanya agano bila kujua. Hao watu waliwadanganya kwamba wao wanatokea mbali sana, na safari yao imekuwa ndefu sana kiasi kwamba mpaka vyakula walivyokuja navyo vimeharibika, nguo zao zimechakaa, viatu vyao vimetoboka, wamekuja wana vumbi, wamechafuka kwamba wametoka mbali. Kumbe walikuwa hawajatoka mbali, ilikuwa ni mwendo wa siku 3 tu kutoka hapo walipo mpaka kwao.
Okay.
Ila walifanya hivyo ili waweze kuwadanganya kina Elisha waingie agano nao. Tuende mstari wa 22 sasa.
Sawa.
Walipoingia agano nao, hao watu waliingia agano, baadaye inashindikana kuja kulivunja ile agano. Tuende mstari wa 21.
21 Biblia inasema wakuu waliwaambia, waacheni wawe hai. Basi wakawa wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano wote, vile vile kama hao wakuu walivyowaambia.
Sasa hapa baadaye inajulikana kwamba walidanganya baada ya wakina Elisha kufika kwenye eneo ambalo walikuwa wakina Yoshua kufika kwenye eneo ambalo walikuwepo, wanagundua kwamba hawa jamaa walidanganya.
Joshua.
Sasa wakabidi wawaingize kwenye agano la pili.
Sawa.
Agano la pili ni hilo, kuanzia hapo watakuwa wapasua kuni na kuchota maji.
Na kuteka maji.
Wanawake wanachota maji, wanaume wanapasua kuni.
Wanaume. Sawa.
Maana yake ni familia hii wanafanya makubaliano na wana wa Israeli.
Sawa.
Watakuwa wanawapasulia kuni wanaume, yaani wanaume hao wa Gibeoni watakuwa wanapasua kuni na hao wanawake watakuwa wanachota maji.
Maji.
Twende mstari wa 23. Kama walivyokubaliana ndivyo inavyosafiri kizazi hata kizazi.
Basi sasa mmelaaniwa, kisha hatakosekana kuwapo mtu wa kwenu aliye mtumwa, wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu.
Anawaambia nanyi mmelaaniwa, laana yao ni hii. Kwao hawatakosekana mtu mwenye kupasua kuni na mwenye kuteka maji. Maana yake ni laana ambayo ilisafiri kizazi na kizazi.
Sawa.
Yaani na kuendelea na kuendelea, Gibeoni walivyokuwa wakitokea, Gideoni wakitokea ni wapasua kuni, ni wachota maji.
Okay. Sawa.
Ndio familia yao ilivyokuwa, familia ya wapasua kuni. Imagine ni agano babu zao waliingia, watoto wanakuja kuendeleza hicho kizazi, wajukuu wanakuja kuendeleza hicho kizazi.
Sawa.
Na haya maisha ukiacha na bali na kwamba umeokoka, lakini kuna vitu vya kuvunja kama haya maagano ya kifamilia. Kwa sababu ulipookoka kilichofanywa upya ni roho yako, ila mwili wako ni wa kina Makindi, ni wa Kisukuma, ni ule ule wa Kinyamwezi, ni ule ule wa Kichaga, ni ule ule wa Kimasai.
Ni roho.
Mwili wako ule ule unabakia na alama zile zile walikuchora kwenye mashavu za wa Kimbulu.
Yes.
Mwili wako ni ule ule wa Kihehe. Mwili wako ni ule ule wa Kimang'ati. Sasa mwili ni wa wazazi wako, ila roho iliyoko ndani yako ni mpya, ndio imefanywa upya.
Sawa. Ni sawa.
Lakini maagano yanasafiri na wewe kwa njia ya mwili.
Ya mwili.
Maana yake baada ya kuokoka, vita ya pili unaianza ni vita ya kuvunja maagano ambayo yanasafiri na wewe kwa njia gani?
Ni ya, yes.
Kwa njia ya mwili wako.
Ya mwili. Okay.
Sasa hii vita hii usipovunja haya mavitu, usipopambana nayo, ukajichomoa kwenye kila laana, ukajichomoa kwenye kila agano, utajikuta haya mambo mawili yanafungulia mlango wa utendaji kazi wa nguvu za giza kwenye maisha yako.
Sawa.
Maana yake adui ataendelea kukuonea, adui ataendelea kukufuatilia, adui ataendelea kukusumbua.
Sawa.
Jambo la tatu ambalo nataka niliongee, ambalo inafungua mlango wa nguvu za giza, ni kukosa maarifa au ujinga.
Sawa.
La kwanza ni dhambi, la pili ni laana na maagano ya kifamilia na ukoo. Na hapo kwenye maagano ya kifamilia na ukoo, kuna wengine kwenye ukoo wenu, familia yenu tu ndio inayoteseka. Familia yenu tu ndio hamjajenga, familia yenu tu ndio hamjasoma, familia yenu tu ndio mnasumbuliwaga na magonjwa na madeni, lakini kwenye ukoo mzima kuna familia nyingine wanafanya vizuri. Ila kuna koo nyingine, ukoo mwingine ukienda ni ukoo mzima. Wote wanaugua sukari, wote wana pressure, wote wana matatizo ya moyo, wote wanaugua selimundu, sickle cell anemia.
Sawa.
Wote kwenye hiyo familia wana matatizo ya kibiongo. Kuna familia nyingine ukienda wote wana tabia zinazofanana, ni wazinzi.
Sawa.
Hey, ni wazinzi. Kuna watu walikuwa wanajaribu kuchambua tabia za watu, usioe watu wa mkoa fulani. Kwa sababu gani? Kwenye huo kuna haya nguvu ya giza haya ambayo yamekaa kwenye hilo eneo. Na sasa unaweza kuwa umeokoka lakini bado haya mambo yanakusumbua.
Sawa.
Yanakusumbua kwa nini? Hujadili nayo, hujayavunja. Maana ukishinda dhambi, ingia vita. Haya mambo yanahitaji mtu aamue kupambana nayo.
Sawa.
Vunja, haribu.
Jambo lingine nimesema ni kukosa maarifa. Hesabu sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuangamizwa maana yake kuna nguvu inakuwa inakuja ili kuteketeza au ikuharibu, au kuna nguvu inakubomoa, kuna nguvu inakuharibu, kuna nguvu inapambana kinyume na wewe kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Maana yake kila unapokosa maarifa ni kosa umefanya. Ni kosa tayari, umeshakosea. Unampa adui nafasi. Mtu mmoja akasema one mistake one goal.
Yes.
Maana yake ukikosea tayari umeshafungwa. Maarifa unayokosa ni nguvu umekosa kwenye hilo eneo. Hauwezi ukashindana na adui kwenye hilo eneo. Maarifa ambayo umeyakosa ni ushindi ambao umekosekana kwenye ile eneo. Maarifa ambayo umeyakosa tayari una mamlaka kwenye hilo eneo la maisha. Sasa nitaongelea aina za maarifa unayohitaji kwa haraka haraka, lakini Mungu anasema kukosa maarifa, na kwa sababu hiyo anasema na mimi nitakukataa.
Yes.
Maana yake kukosa maarifa kunafanya jambo la kwanza, kuna kufanya uangamizwe. Kwa tafsiri nyingine uonewe na nguvu za giza. Lakini jambo la pili kunafanya ukataliwe na Mungu. Maana yake Mungu anakukataa kwa sababu Mungu ni Mungu wa maarifa. Hata Roho Mtakatifu ni roho wa maarifa. Biblia inasema atatupa pale kwenye Isaya 11 mstari wa 2 na 3. Anasema roho wa Bwana, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya ufahamu na maarifa. Maarifa ni roho. So hata Roho Mtakatifu ni roho wa maarifa. Mungu mwenyewe anaitwa ni Mungu wa maarifa. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Mungu ni Mungu wa maarifa. Biblia inasema Bwana ni Mungu wa maarifa, wa maarifa. Sasa ukikataa maarifa, umemkataa Mungu. Kwa sababu au umekataliwa na Mungu. Kukataa maarifa ni kukataliwa na Mungu. Na ukikataliwa na Mungu tayari adui anakuonea. Adui anakuonea. Na jambo la pili, andiko lingine nataka tulisome ili Pastor Isaya 5:13. Uone jinsi ambavyo kukosa maarifa kunachangia uangamivu wa baadhi ya hatima, ya baadhi ya roho za watu. Anasemaje? Watu wangu,
anasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka.
Wamechukuliwa mateka.
Kwa kukosa kuwa na maarifa.
Sikiliza, wamechukuliwa mateka. Maana yake kuna nguvu inakamata kwenye watu wasio na maarifa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna nguvu inachukua watu mateka kwenye ulimwengu wa roho. Kuchukua mateka maana yake unamchukua kitu bila ridhaa yake, bila nguvu zake, na unaenda kuitumikisha. Maana yake utakuwa mtumishi wa shetani kama utakuwa huna maarifa. Shetani ataingia na kuyavamia maisha yako. Biblia inasema watu wangu. Mungu amesema watu wangu.
Watu wangu.
Wanachukuliwa nini?
Mateka.
Mateka. Watu wake kabisa. Na kusema watu wake maana yake kukosa maarifa ni moja ya changamoto ambayo ukiwa umeokoka au hujaokoka ni mlango ambao shetani anaweza akautumia na akaingia na akakuvamia kwenye maisha yako. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 2. Anasema wanajuhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Maana yake hata ufanye nini mbele za Mungu, kama haufanyi kutoka kwenye msingi wa maarifa, hicho kitu hakina nguvu tena. Arudia tena, hata ufanye nini, kama ukifanya kutoka kwenye msingi wa maarifa, hicho kitu hakina nguvu tena ya kukusaidia. Maarifa ni nuru. Maana yake muda wote unapopata maarifa unakuwa umepata nuru. Na kwa tafsiri nyingine kwamba unakuwa umewezeshwa kulishinda giza. Maarifa ni nuru. Muda wote unapopata nuru unakuwa umewezeshwa kulishinda giza. Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sasa hii nuru inakuja kwa sababu ya maarifa. Kitabu kile cha Zaburi 119 mstari wa 105, Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa tafsiri nyingine weka maarifa. Maarifa ni taa. Maarifa ni mwanga. Anasema kwenye kile kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 130, anasema kulifafanusha neno lako kwa tia nuru. Maana yake unapopata maarifa au ufahamu mpya, ni nuru imeingia kwenye maisha yako. Kwa tafsiri nyingine kwamba kadri nuru inavyozidi kuongezeka, giza linazidi kupungua.
Ndio.
Kadri pia nuru inavyozidi kupungua, giza linazidi kuongezeka.
Kuongezeka. Sawa.
Maana yake ni nuru ndio inayoamua giza lipungue au liongezeke.
Iongezeke.
Ni nuru, sio giza. Ni nuru inayoamua giza liongezeke au lipungue.
Au lipungue.
Ukubwa wa nguvu za giza kwenye maisha yako unaendana na uchache wa maarifa ulionao.
Sawa.
Ukubwa pia wa maarifa ulionao unaamua uchache wa nguvu za giza ambazo zinaweza kukuonea au kutokuonewa kabisa. Biblia inasema hivi, maarifa pia ni kweli. Anasema kwenye Yohana 17:17, anasema watakase kwa ile kweli, na kweli ndio neno lako. Na anasema mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka Huru. Maana yake maarifa ni nguvu, ni kitu, ni kweli ambayo inaweza kukuweka huru. Maarifa yanaweza kukuweka huru, usionewe na nguvu za giza. Shetani akitaka kuingia kwenye akili ya mtu ili akuweze vizuri, Biblia inasema kuna watu ambao akili zao zimetiwa giza. Anachokifanya shetani, anatia giza kwenye akili yako. Giza kwa tafsiri nyingine ni kwamba anakufanya usitake kutafuta maarifa. Shetani kwenye Efeso 4:18, Waefeso 4:18 Pastor.
Sawa.
Shetani anachokifanya atakutia giza ili usitake kutafuta maarifa. Narudia tena, atakutia giza ili usitake kutafuta maarifa.
Biblia inasema, Ambao zao zimetiwa giza,
Biblia inasemaje? akili zao zimetiwa giza,
nao wamefarikishwa
maana wametenganishwa na uzima wa Mungu. Maarifa, jambo lingine ni uzima wa Mungu.
Sawa.
Maarifa yana uzima pia wa Mungu. Maana yake akili yako ikitiwa giza, ukatenganishwa na nini? Uzima wa Mungu. Ukatenganishwa na maarifa, unakuwa umetenganishwa na uzima wa Mungu.
Na uzima wa Mungu, yes.
Yes.
Sawa.
Yesu anasema maneno haya nawaambia ni roho, tena ni Maana yake uzima upo kwenye neno.
uzima.
Ukikosa neno, na maarifa ya kwanza ninayoongelea ni maarifa kutoka kwenye neno la Mungu. Lazima upate muda na neno la Mungu. Hapo ndipo maarifa yote yanatokea hapo.
Sawa.
Lazima upate muda na neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu utajifunza kuhusu Mungu na utajua uweza wa Mungu. Ukisoma neno la Mungu utajifunza kuhusu adui yako shetani.
Sawa.
Na utajua ufanye nini ili uweze kumshinda. Lakini pia ukisoma neno la Mungu utaijua asili yako ya kuzaliwa mara ya pili, na kutokea hapo utajua haki zako na mamlaka ulionayo. Narudia tena, ukisoma neno la Mungu hapo hicho ndo chanzo kikuu cha maarifa ambacho unakihitaji. Neno la Mungu ndio chanzo kikuu cha maarifa unachokihitaji. Ukisoma neno hapo unapata taarifa kuhusu Mungu na uweza wake. Biblia inasema muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Unakuwaje hodari katika Bwana katika uweza wa nguvu zake? Ni kwa kujua, kulisoma neno lake. Kwa sababu taarifa kuhusu Mungu zimejificha kwenye neno. Kwa nini kwenye neno? Kwa sababu anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Maana yake neno anaweza kukuelezea kuhusu Mungu kwa sababu alikuwa kwa Mungu. Lakini pia naye neno alikuwa Mungu. Maana yake neno ni Mungu. Unapomsoma neno la Mungu unakuwa umemsoma Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba unapokaa na neno la Mungu, maarifa yako kuhusu Mungu yanaongezeka. Maarifa yako, nuru yako kuhusu uwezo wa Mungu unaongezeka kwenye maisha yako. Lakini pia jambo la pili nimekuambia, ukikaa na neno la Mungu, neno litakuwezesha kumjua adui yako na kujua udhaifu wake. Wakati kule juu ni kumjua Mungu na kujua nguvu zake. Hapa pointi ya pili ni kumjua adui yako na kujua udhaifu wake. Shetani hahitaji kujua nguvu zake, unahitaji kujua udhaifu wake. Na hapo ukipiga umemaliza kila kitu. Hauhitaji kusikia shuhuda 50 za watu walioenda kuzimu wakarudi ili ujue uwezo wa shetani. Shuhuda 40 za watu waliokuwa wachawi wakaokoka ili ujue. Soma tu neno. Ukishajua udhaifu wa shetani. Na udhaifu wa kwanza wa shetani ni kama simba angurumaye. Lakini hawezi kung'ata.
Ana kelele.
Ni kama sio hata simba, ana kelele, ana fujo, anatishia, lakini hana ujasiri. Biblia inasema nia yake ni majasiri kama simba. Huo ujasiri shetani hana. Tabia nyingine ya shetani ambayo shetani hana, shetani pia hawezi kushinda kila kitu.
Sawa.
Ni wewe ndo utamruhusu kushinda au kushindwa. Alipigwa na malaika wenzake kule mbinguni, wakaiondoa na nafasi yake. Hawana mchezo wale jamaa. Shetani hana huo uwezo. Lakini maarifa ya tatu utayapata ni maarifa kuhusu asili yako ya kuzaliwa mara ya pili na haki zako. Kutokea hapo utajua haki zako. Wewe una haki zipi? Biblia inasema kwa kupigwa kwako umepona, maana yake ni haki yako kuwa na afya. Biblia inasema Mungu atatupa nguvu ya kupata utajiri, ni haki yako kutajirika. Biblia inasema unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, ni haki yako kulindwa. Biblia inasema anasema amwaminie yeye hatakufa kabisa, ni haki yako kutokusumbuliwa na roho za mauti.
Sawa.
Ni haki yako kusamehewa, ni haki yako kushinda na zaidi ya kushinda, ni haki yako. Nataka nirudie tena, unapolisoma neno, maarifa mengine utayapata ni haki yako, kwa sababu usipojua haki yako, Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza anasema mrithi muda wote awapo mtoto ni sawa na mtumwa. Maana yake muda wote ambao unakuwa hauna mtoto, utoto unaoongelewa hapa ni wa maarifa, utoto wa taarifa, utoto wa akili, kwa sababu utoto, pastor, ni ishu ya akili, sio ishu ya mwili.
Sawa.
Utoto ni ishu ya akili, sio ishu ya mwili.
Kwa nini ni ishu ya akili? Kwa sababu watoto wengi hawana taarifa nyingi kwenye akili zao.
Sawa.
Ndio maana maswali yao yatakuwa baba hii nini, mama hii nini, kila anachoona baba hii nini, mama hii nini. Kwa nini? Kwa sababu ana uchache wa akili. Inapotokea muda wote ambapo unakuta au sema mrithi muda wote hawapo mtoto, maana yake muda wote hawapo ana taarifa za kutosha kuhusu haki yake, kwa sababu nilikwambia ile kwamba kwanza amjue baba yake ambaye ni Mungu, lakini jambo la pili ajijue, jambo la pili kasema mjue adui yake, lakini jambo la tatu ajijue yeye.
Mtoto. Sawa.
Kutoka kwenye kujijua wewe ndio utajua haki yako. Maana unaweza kuwa ni mrithi lakini hujui haki yako. So Biblia inasema muda wote unapokuwa hivyo unakuwa sawa na mtumwa. Maana yake, hebu tusome hapo pastor.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
Anasema mrithi muda wote hawapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana.
Na mtumwa wa yote.
Kuna ufunuo mkubwa sana hapo nataka niutoe.
Sawa.
Mrithi muda wote hawapo mtoto. Mtoto nimesema ni hali ya akili, sio hali ya mwili.
Akili.
Na akili kwa sababu ana uchache wa taarifa sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeweka hiyo taarifa sahihi kwa sababu siongelei tu kujua jua. Kuna mtu mwingine unajua mwanamuziki fulani ana maisha ya hivi, ana gari, sijui ana nini. Sasa hizo sio taarifa za msingi unazozihitaji. Unahitaji taarifa sahihi na za msingi. Kujua Mungu ni nani, ujue wewe ni nani, kupitia kwenye kujijua wewe utajua haki zako. Sasa Biblia inasema mtoto anapokuwa kwenye hiyo hali, pastor, kwenye hiyo hali ya utoto, mrithi anapokuwa kwenye hali ya utoto anakuwa ana tofauti na nini? Na mtumwa.
Na mtumwa wa yote.
Ingawa ni bwana wa nini? Wa yote. Na kwa sababu hiyo tayari anakuwa ni mtumwa. Sio tena nini?
Yes.
Sio mrithi tena.
Sio bwana tena.
Sio bwana tena. Yaani kwa tafsiri nyingine kwamba sio bwana tena. Sio bwana tena. Maana yake kukosa taarifa kunamfanya mtu awe mtumwa, atoke kwenye hali ya nini?
Sawa.
Ya ubwana.
Ubwana.
Ukisikia mtu ameshuka cheo au ameshushwa kazi au ameshuka chini, ni mtu ambaye hana taarifa. Na kwa sababu hiyo wenye taarifa hawawi tena watumwa, wanakuwa mabwana.
Bwana.
Twende mstari wa pili ndio uone wenye taarifa hawawi watumwa tena, wanakuwa mabwana. Anasemaje mstari wa pili?
Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Kuamriwa na baba yake. Maana yake hao mawakili na watunzaji ni watu wenye taarifa kuhusu urithi na mali za mtoto, ambao kwa wakati huo walitakiwa wawe watumwa, lakini kwa sababu wana taarifa wamegeuka kuwa mabwana.
Sawa. Sawa. Mabwana.
Maana yake kwenye maisha utaendelea kutawaliwa na watu wenye taarifa kuliko wewe.
Sawa.
Maskini wote kuna kitu hawajui ambacho matajiri wanajua.
Sawa.
Haijalishi utasema nini, hata kama wewe ni maskini na unajua mradi wa matikiti, wa mapapai, wa maembe, wa machenza, jinsi unavyolipa, lakini kuna kitu matajiri wanajua ambacho wewe haujui.
Wewe ujue.
Waliokuzidi kwenye jambo lolote kuna kitu wanajua ambacho wewe haujui. Ndio hivyo, full stop. Wanafunzi wa Yesu walivyoona hawezi kutoa pepo ambalo Yesu amelitoa, akamwambia Bwana, imekuwaje sisi tulishindwa? Yesu akamwambia kuna kitu hamjui.
Sawa.
Fanyeni hivi na hivi na hivi, mtapata hiyo nguvu. Fungeni na kuomba, mtapata hiyo nguvu. Anayekuzidi kwenye chochote ni mtu aliyekuzidi kwenye taarifa. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba anayekuzidi kwenye uwezo wa maarifa amekuzidi kwenye baadhi ya maeneo, na ataendelea kuwa mbele yako kwenye baadhi ya maeneo mpaka siku ambapo umemzidi kwenye eneo la maarifa.
Sawa.
Hatushindani kwenye maisha kwa nguvu, tunashindana kwa akili sana.
Kwa akili.
Unaweza kukuta pastor, dereva anafanya kazi ya kumbeba bosi.
Sawa.
Anaendesha gari nani? Dereva.
Dereva.
Anaendesha gari, anaweza kaendesha kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini anayelipwa hela nyingi sio yeye, hata ni bosi.
Sawa.
Wamepishana wapi? Lete vyeti vyao vya kuombea kazi. Huyu cheti chake alisoma mwezi mmoja tu akawa dereva, alisoma miezi 6 tu akawa dereva.
Sawa. Sawa.
Huyu mwenzake amesoma miaka 5 ya chuo. Maana yake alikuwa anakusanya taarifa, na kinachomfanya alipwe hela anayolipwa sio kazi anazofanya, ni taarifa kwanza alizonazo kuhusiana na kazi ambazo atakuwa anazifanya.
Sawa. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sawa.
Sasa maarifa kuhusu wewe yatakusaidia ujue haki yako na ujue mamlaka na nguvu ulizonazo. Anasema kwenye Zaburi ya 82 mstari wa 5 na wa 6. Anasema hawajui wala hawafahamu.
Wala
Kinachotokea baada ya kutokujua na kutokufahamu, hivyo unaenda gizani.
hivyo huenda gizani.
Maana yake giza linakuja muda wote ambapo haujui, au muda wote ambapo haujui utajikuta, kwa sababu unatakiwa kuendelea kupiga hatua, utajikuta unaelekea usikokujua. Na ukielekea usipokujua, tafsiri nyingine ni kwamba unaelekea kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu anasema mimi nimesema ninyi ndinyi miungu, lakini kwa sababu hamjui wala mfahamu, mnaenda gizani, mnaendelea kupotea, mnaendelea kuonewa, mnaendelea kusumbuliwa.
Yes. Mnaenda gizani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sawa.
Mahali pengine pastor anasema Anaongelea hiyo kwenye kujua na kufahamu. Biblia inasema kwenye Danieli sura ya 9 mstari wa 2, anasema Danieli kwa kuvisoma vitabu akagundua muda wao wa kukaa utumwani umefanyeje?
Maisha.
Umepitiliza, umeisha. Kwa tafsiri nyingine kwamba muda ambao hauna taarifa ni muda ambao unaendelea kwenye utumwa usio na sababu.
Sawa.
Kaa chini, jifunze kuhusu wewe. Wewe ni kiumbe kipya. Jua uwezo ambao unao. Jua wewe ni nani katika Kristo. Ni uwezo gani umewekwa ndani yako? Ni kitu gani ambacho umewezesha kukifanya baada ya kuokoka?
Sawa.
Moja ya kitu umewezesha kufanya ni kushinda kila dhambi. Kitu kingine umewezesha kufanya, sasa hivi una mamlaka za kukanyaga nyoka na nge, na hakuna chochote kwa njia yoyote kinaweza kikakudhuru. Biblia ya Kiingereza inasema and nothing shall by any means harm you. Maana yake hakuna chochote kwa namna yoyote kinachoweza kukudhuru wewe. Biblia inasema ndani yake tunaishi, tunakwenda, tunakuwa na uzima wetu. Maana yake wewe haupo tu duniani, upo ndani ya Kristo, ndani ya Yesu.
Ndani ya Kristo.
Biblia inasema mwilini mwangu nimezibeba chapa za Yesu Kristo. Maana yake siruhusiwi kuugua, siruhusiwi kulogwa, siruhusiwi kuchanjwa na eti kichawi. Nimelala tu usiku amekuja amenichanja chanja. Kutokea wapi? Mwilini mwangu nimepigwa chapa za Yesu. Ukitaka kuja kugusa unakutana na chapa za Yesu. Hauruhusiwi ugonjwa wote kukaa ndani yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ndio kujua uwezo wako katika Kristo. Jambo lingine pastor, linalofungua mlango wa utendaji kazi wa nguvu za giza ni roho ya hofu na woga na mashaka. Andika mambo yote matatu: roho ya hofu, woga, mashaka. Haya mambo matatu, roho ya hofu, woga, mashaka. Haya mambo yanafungua mlango wa utendaji kazi wa nguvu za giza kwenye maisha ya mtu. Samueli wa pili sura ile ya 17 ule mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa pili sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema Ahitofeli akampa ushauri Absalom. Ahitofeli alikuwa ni mshauri wa karibu wa Absalom, lakini mwanzoni alikuwa ni mshauri wa karibu wa Daudi, ila aliamua kumhama Daudi akaenda kwa Absalom. Na Ahitofeli alitoa shauri ambalo baada ya kutokufanyiwa kazi akaamua kwenda kujiua. Sasa huyu ndugu alimshauri Absalom ambaye alikuwa ni mtoto wa Daudi, wakati huo anapambana ili wakauteke ufalme wa baba yao Daudi, amsaidie mtoto kuinuka kinyume na baba yake.
Sawa.
Ndio ile Daudi anasema, ni wewe mtu wa karibu uliyenijua umeniinulia kisigino. Ndo hawa akina Ahitofeli sasa, hawa akina Absalom hao sasa. Sasa Biblia inasema akamwambia, nipe mimi watu kumi, majeshi kumi na watu, majeshi 12 ya watu. Anasema nipe mimi niende mimi.
Anasema hivi, zaidi ya hayo Ahitofel akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu.
Akamwambia Absalom, 12,000 nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu.
Nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka
Anasema nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nitamtia hofu, nitamtia, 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 nitamtia hofu.
na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye hofu, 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 hofu.
Anajaribu kuonyesha kwamba atamtia hofu kwa sababu Daudi ni shujaa.
Sawa.
Huwezi ukamshinda shujaa ambaye anapambana na simba na dubu. Kumbuka kilichokuwa kinamsaidia anapambana na simba na dubu ni ile ujasiri, ujasiri aliokuwa nao.
Ujasiri. Sawa.
Sasa ili Ahitofeli amweze, anasema nitamtia hofu. Maana yake hofu ni kitu ambacho mtu anaweza kukuwekea, anaweza akakutupia, anaweza akakiingiza ndani yako. Hofu, mashaka, wasiwasi ni mambo ambayo kabisa yanaweza yakatupwa kwenye maisha yako. Anasema nami nitamtia hofu, na baada ya kumtia hofu nitafanyeje?
Anasema na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake.
Watu walio pamoja naye watamkimbia. Sasa nikishamtia hofu, Daudi usipomtia hofu atakufanya kama alichomfanyia Goliati.
Sawa.
Daudi usipomtia hofu atakufanya kama alivyofanyia simba na dubu. Daudi usipomtia hofu atakuharibu yule ndugu. Kwa hiyo cha kufanya ili umshinde, mtie hofu, aogope. Twende kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza ule mstari wa sura ile ya 4, Yakobo sura ile ya 4 ule mstari wa 6.
Sawa.
Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 6.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Huwapa neema wanyenyekevu. Nadhani ni Yakobo, Yakobo hii sura ya 4, Yakobo sura ile ya 4 ule no, sura ya kwanza, Yakobo sura ile ya kwanza ule mstari wa 6. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 anasema hivi, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Hii shaka ndio ile mashaka nimekwambia. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalotupwa huku na huku.
Okay.
Maana yake shetani ataruhusiwa kukutupa huku na huku kama mashaka yakiingia kazini. Kumbuka wakati Yesu amemuita Petro kwenye Yohana 14, wakati Yesu amemuita Petro Akamwambia njoo.
Petro, yes.
Petro akaingia kwenye maji, akaanza kutembea. Alivyoona mawimbi, Biblia inasema akapata wasiwasi, akaogopa. Maana yake ni mashaka. Shetani amshambulii mtu kama hajaona, kwa sababu mawimbi yalikuwepo kabla hajaogopa ya kumzamisha. Alipoogopa ndio alianza kuzama. Yesu akamwambia, uliona shaka moyoni mwako kwa nini? Petro, kwa nini uliona mashaka moyoni mwako? Maana yake mashaka ni kitu kitakachofungulia mlango wa utendaji kazi wa nguvu za giza. Na mashaka au uoga ni ishara na dalili ya kukosa imani.
Sawa.
Na maisha ya mwenye haki, bila shaka mwenye haki ataishi kwa imani.
Imani.
Hata kulindwa tunalindwa kwa imani.
Imani.
Ulinzi wetu unapatikana kwa ngao inaitwa ngao ya imani.
Imani.
Maana yake hauna imani, hauna ulinzi, hauna imani, hauna maisha kama mwenye haki, hauna imani, hauna ngao kama mwenye haki. Hauna imani, hauna pia ushindi. Biblia inasema anasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Mm.
Hiyo ndio imani yetu. Maana yake imani yetu ni ushindi.
Mm.
Kama hauna imani, hauna ushindi. So adui anaweza kaingilia maisha yako kwa sababu ya mashaka na hofu. Ukianza kupata hofu, anayavamia maisha yako.
Sawa.
Woga kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 7.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga.
Anasema anayetoa roho ya woga sio Mungu.
Mm.
Maana yake kama Mungu hakutupa uoga, sio uoga, uoga sio hali au sio kitu tu, ni roho.
Mm. Sawa.
Kuna mtu ni muoga kupitiliza, anaogopa hadi kulala mwenyewe, anaogopa hadi kutembea mwenyewe.
Mm. Sawa. Mm.
Uoga uliopitiliza, hiyo ni dalili ya kwamba wewe adui anakuvamia muda wote.
Mm.
Kwa sababu moja ya kitu kinamuita shetani au tangazo la kazi shetani analiona ni roho ya woga.
Ni woga. Sawa.
Roho ya woga. Ndio maana Biblia inasema msiogope. Usiogope zimekuwa nyingi kwenye Biblia, usiogope.
Mm.
Usiogope. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Daudi anasema sitaogopa mabaya. Maana yake anasema sitaogopa. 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 Usiogope. Nataka nikwambie tena, usiogope. Mungu anamwambia Yoshua, usiogope.
Mm. Amen.
Uwe na moyo wa ushujaa.
Mm.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope, usiogope, usiogope.
Mm.
Nataka nikwambie usiogope katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lakini pia jambo lingine ambalo pastor linafungulia, ili jambo la nne, jambo ili tunaendelea la tano, Jambo lingine ambalo linafungua mlango kwa utendaji kazi wa nguvu za giza ni maneno ya mtu.
Mm. La tano. Yes. Sawa.
Hey. Maneno yako, maneno yako. Narudia tena, maneno yako. Maneno yako mtu wa Mungu ni mtego ambao usipoutumia vizuri unakunasa wewe mwenyewe.
Mm.
Mithali sura ya 6 mstari wa 2 anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Sawa.
Maana yake kuna mtego umekaa kwenye mdomo wako. Huo mtego unasubiria ni nini kinatoka ili ukunase.
Mm.
Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Matwa kwa maneno ya kinywa chako.
Kumbuka, kila unachokiona duniani kimeanza kwa neno. Mungu akasema na iwe, ikawa.
Mm.
Mungu akasema na iwe, ikawa.
Mm.
Maana yake unaona jua ni Mungu alisema, mwezi ni Mungu alisema. Imagine Mungu angekosea kwenye kusema, ungeona makosa ya Mungu kwenye matokeo ya maneno yake.
Sawa.
Mungu alikuwa anasema inakuwa. Kumbe kuna watu wengine kupitia maneno unayoyaongea umeruhusu utendaji kazi wa nguvu za giza kwenye maisha yako. We kila muda ukikaa ni kukiri negative tu.
Mm.
Mimi sijui kama nitaolewa, mimi sijui kama nitakuwa na maisha mazuri. Kwetu wote hatujasoma, sisi ni familia maskini. Nasikia kufa kufa. Hapo ulipo ukiumwa tu kidogo, kichwa tu kimeuma.
Mm.
Jamani nasikia jamani nakufa nakufa. Wewe umetegwa, huo ni mtego.
Mm.
Adui moja ya mtego anaotumia kutega mtu wa Mungu ni maneno ya kinywa chako. Na Biblia inasema hivi, umetegwa na umenaswa.
Mm.
Maana kuna watu wametegwa na sio tu wametegwa, huu mtego umewakamata.
Yes.
Na kunaswa, afya yako inaweza ikanaswa, ndoa yako ikanaswa, uchumi wako ukanaswa, familia yako ikanaswa, watoto wakanaswa, kwa sababu ya maneno yako yasiyokuwa na ambayo unayaongea bila kufikiria.
Mm. Mm.
Unaongea bila kushirikisha serikali ya ubongo.
Sawa.
Mithali 18 mstari wa 20 na 21 anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Mm.
Maana yake unapoongea maneno yako ni matunda ambayo hayatoki nje, yanaingia ndani. Yaani unapoongea sauti ndio inatoka nje, ila kile unachokisema kinarudi ndani.
Mm. Sawa.
Narudia tena, unapoongea sauti ndio inatoka nje, ila kile unachokisema kinarudi ndani. Na Biblia imetuambia tumbo la mtu litajazwa kwa matunda ya kinywa chake. Maana yake maneno ni matunda.
Mm.
Unapoongea ni muda unaokula.
Sawa.
Kama ambavyo huwezi ukala kila kitu, huwezi ukala kila tunda, Huwezi kula kila kitu. Ndivyo ambavyo uruhusi kuongea kila kitu. Mbona kuna vitu uli? Inakuwaje unaongea kila kitu sasa? Unakiri kila kitu negative. Unajiongelea tu mabaya. Kila muda ukiongea ni unaongelea jinsi ulivyofungwa. Unaongelea matatizo yako, umejimilikisha na ugonjwa, sasa hivi unauita ugonjwa wako. Umetegwa na umenaswa. Namna ya kujichomoa kwenye matatizo mengine unayopitia ni kupitia kugeuza maneno unayoyazungumza. Biblia inasema mauti na uzima hajapewa shetani, hawajapewa wachawi. Mungu ana tena kule mbinguni. Anasema mauti na uzima vimeweka katika uwezo wa ulimi wako. Huo ulimi wako Biblia inasema ni kama ni kitu kinachoweza kuleta madhara makubwa. Ni kama usukani kwenye merikebu kubwa. Usukani kwenye merikebu unaweza kama mawimbi ni makubwa, meli ni kubwa, merikebu hiyo ni kubwa, lakini kinachoamua mwelekeo ni usukani. Geuza maisha yako kuelekea unapotaka yaelekee kupitia maneno yako.
Amen.
Geuza maisha yako kwenda kwenye hali njema kupitia maneno yako. Jitamkie uzima.
Amen.
Kiri neno la Bwana kila unapoamka.
Amen.
Biblia imesema ya kwamba mimi nitakuwa mbali na kuonewa. Natangaza hakuna cha kunionea katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia imesema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Natangaza huu ni mwaka wangu wa kutokupungukiwa.
Amen.
Sitapungukiwa na damu, sitapungukiwa na fedha, sitapungukiwa na furaha, sitapungukiwa na amani katika jina la Yesu. Biblia imesema ya kwamba Yesu amenipa amani yake, na amani yake sio kama amani ya ulimwengu huu. Natangaza katika jina la Yesu, chochote ambacho hakikuweza kuondoa amani ya Yesu hakitaweza kuondoa amani yangu. Unajitamkia hivyo, unajitamkia hivyo. Biblia imesema nitakuwa kichwa sio mkia. Natangaza kwa jina la Yesu, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa kwanza tu, mimi ni wa mbele tu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kimaliza hapo unamshukuru Mungu. Matamko. Kuwa makini unachotamka wakati umeamka asubuhi na unachotamka wakati unamaliza siku yako jioni. Kuwa makini na maneno yako. Na kwa kusema hivi, leo nataka wewe ambaye umenisikiliza na unasema mchungaji, sijampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hapo hapo ulipo nataka niombe na wewe sasa ili umpokee Bwana Yesu kuanzia leo, aingie kwenye maisha yako, akusaidie kuanzia sasa, akuongoze, akufundishe, uweze kuvuka kila kikwazo na kila changamoto katika jina la Yesu Kristo. Hapo ulipo unataka kuokoka, piga magoti kama unaweza, weka mkono wako kifuani. Huu ni muda wa badiliko la maisha yako, huu ni muda wa kugeuza hatima yako, ni muda wa kugeuza kule unapoelekea. Na nataka niombe na wewe, omba pamoja nami sala hii kutoka ndani ya moyo wako. Sema, E Bwana Yesu,
E Bwana Yesu,
muda huu nimelisikia neno lako, nimejua ya kwamba kuna milango ikifunguliwa, adui anaingia.
muda huu nimelisikia neno lako, nimejua ya kwamba kuna milango ikifunguliwa Adui anaingia.
Bwana Yesu, kuanzia sasa ninatubu kwenye kila jambo ambalo nimeliruhusu kwenye maisha yangu, nikaruhusu utendaji wa nguvu za giza ukaingia kwenye maisha yangu, kila jambo kwa jina la Yesu liondoke kwenye maisha yangu, liondoke kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, kuanzia sasa ninatubu kwenye kila jambo ambalo nimeliruhusu kwenye maisha yangu, nikaruhusu utendaji wa nguvu za giza ukaingia kwenye maisha yangu, kila jambo kwa jina la Yesu liondoke kwenye maisha yangu, liondoke kwenye maisha yangu.
E Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako, nirehemu dhambi zangu na makosa yangu yote katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako, nirehemu dhambi zangu na makosa yangu yote katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa, E Bwana Yesu, mimi ni mtumishi wako, ni mwanao, nitakufuata kwenye kila jambo katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa, E Bwana Yesu, mtumishi wako, ni mwanao, nitakufuata kwenye kila jambo katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nataka unitumie ujumbe wako kwa namba hii ya simu. Ujumbe wenye majina yako mawili, wewe ambaye umeokoka, tuma ujumbe kwanza, usipige simu kwanza. Wenye majina yako mawili, uniambie unaishi wapi kwa sasa na kama umefanya maamuzi ya kuokoka. Hayo mambo matatu: majina yako, unaishi wapi kwa sasa, na uniambie kama umefanya maamuzi ya kuokoka. Namba ni 0759 62 56 73, 0759 62 56 73.
0759 62 56 73.
Nitumie ujumbe wako hapo kwa njia hiyo ya meseji wenye majina yako mawili, na uniambie kama umefanya maamuzi ya kuokoka baada ya kusikia ujumbe huu usiku huu wa leo.